Hebu tufungue rasmi kipindi chetu katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aseme Bwana Yesu, asante. Saa imefika ambapo moyo wangu uko tayari kwa ajili ya kusikia neno lako la uzima. Utafungua maisha yangu, utafungua mipango ya maisha yangu, utaniinua kiwango kingine, utanifanya niweze kuwa mtu mpya, utaumba utu wangu wa ndani kwa namna mpya tena leo, na kwa jina lako takatifu nitatoka nikiwa na nguvu mpya katika kongamano la leo, kongamano la Pasaka ambalo Bwana majeshi utakwenda funua uzima, utakwenda funua Bwana kila ambacho ninahitaji ili maisha yangu yaweze kwenda jinsi ipasavyo. Nalitukuza jina lako, najiunganisha na kongamano hili, kisipotee hata kimoja, nikanase mambo yote kwa jina la Yesu. Amen. Makofi makubwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika madhabahu hii na kuruhusu uweze kukaa. Tupo leo mahala hapa kuanza moja kwa moja mwendo wa kongamano la siku tatu za Pasaka. Siku tatu hizi tunasindikiza zile siku tatu ambapo Yesu aliye hai, ambapo alikwenda kufanya kazi ya ziada kule chini ya nchi. Aliondoka katika mwili akasafiri katika roho kwenda chini ya nchi, kwenda kumnyang'anya uwezo aliokuwa nao shetani juu ya viumbe wote, ili awe na breki kwa Wakristo, watu waliomwamini Yesu. Akifika kwao aweze kubreki, aweze kusimama kwanza, ajitafakari. Yaani uwezo wa Yesu siku kama ya leo ndio ulitengenezwa ili awape watu wake mamlaka ambayo itamfanya shetani ajitafakari. Kabla ya Yesu kujitoa, shetani alikuwa na uwezo wa kumwingilia mtu yeyote saa yoyote, na akaweza kumtumia na akamgeuza anavyotaka. Lakini baada ya Yesu Kristo kujitoa, shetani alikuwa ana breki, anajua kuna wanadamu wasioshikika, untouchable human, wa Kristo, yani watu waliomwamini Yesu Kristo waliookolewa. Sijui kama anaongea na watu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alitengeneza dawa ya kumkomesha shetani ili awe na mipaka, asifikiri anaweza akawaendesha watu wote, asifikiri anaweza akawaburuza watu wote, asifikiri anaweza akawapeleka jehanamu watu wote. Yaani aliwekewa mipaka. Na nimefurahi sana kuona kwamba yani tumejifunza mambo makubwa kwamba ukombozi ulioandaliwa ulikuwa umelengwa kwa upendeleo ili wapendelewe Israeli, alafu wakakataa. Walipokataa, hasira ya Mungu ikawaka, akawapa ile zawadi wa mataifa. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Yaani kusamehewa dhambi na kutokuhesabiwa dhambi ilikuwa ni zawadi kwa ajili ya Israeli, kwa sababu tangu miaka hiyo ilikuwa ni wanawapendelea wale, kwamba ili waishi mpaka sasa wangekuwa wanaishi kama sisi tuliokoka, kwamba wanaishi hawana dhambi, mbingu ni yao. Sasa zawadi hiyo imeanguka kwa watu waliookoka. Nadhani nimewafundisha kipindi cha nyuma. Leo tunakwenda kufunua siri za ukombozi kuelekea Pasaka hii, na nataka sasa nitoe utangulizi mbele yenu na wakaribisha watu wote kutoka kona mbalimbali za taifa la Tanzania na mataifa yaliyoko jirani na mbali. Mungu awabariki sana watu mnaofuatilia madhabahu hii, na inifurahisha sana kuona kwamba si Wakristo tu wanaofuatilia, wanafuatilia madhabahu hii mpaka ambao ni wa imani ya ndugu zetu Waislamu pia tunawapenda. Bwana asifiwe. Muda mfupi tu hapa nimepigiwa simu kutoka Uingereza na mtu anaitwa Abdalla, na sio Mswahili, ni Mwarabu, na hii ni mara kama ya tatu ya nne ananipigia simu, anahitaji niendelee kumwombea. Hebu imagine. Ndio maana siku moja nikawaambia kuna siku moja watu wataingia mbinguni wako wapate surprise. Watashangaa wanakutana na mtu ambaye alikuwa si Mkristo, lakini kumbe alimwamini Yesu kwa siri. Bwana asifiwe. Maana yuko kule Uingereza. Wewe ukimwona unaona anaitwa Abdalla, huna wasiwasi na Abdalla yake, lakini mwenzako anamwamini Yesu. Yesu kama alivyo. Haleluya. Hiyo ndio raha. Ndio maana nikasema hii dunia kila mmoja.
Atachangamka haraka na kushika imani ambayo itampa uhakika wa kwenda kuishi baada ya kufa. Sema haleluya, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hamna kitu cha thamani kama kwanza kupata guarantee ya maisha yako. Unajua hata unapoajiriwa kwenye kampuni yoyote, jambo la kwanza wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba wanakupa bima. Bima maanake uwe na uhakika kwamba utakapoondoka kazini bado maisha yako hayataharibika, bado kuna kitu wamekuwekea, si ndio? Si ndio jamani? Hata mimi pia nilifanya kazi ya kuajiriwa miaka kadhaa, nikawa nakatiwa bima na bosi wangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jambo hilo linamaanisha Mungu na yeye watu wake hawezi kuwatelekeza tu akawaacha. Aliamua kuwakatia bima, insurance ya uhakika ambayo gharama yake ilikuwa ni damu ya Yesu, ili kila aliyejiunganisha humo awe salama duniani, hana madhara ya dhambi, hana hatia ya dhambi, kwa maana imefutwa na imesahauliwa na Mungu ameiondosha mbele ya macho yake, kana kwamba huyo mtu hajawahi kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nawafundisha imani hapa ambayo wengine miaka mingi sana mlikuwa kwenye imani mlikuwa muelewi. Mnaona tu ni ile kutubu ndio umesamehewa. Kumbe tulishasamehewa tangu siku tumeokoka. Bwana asifiwe. Tangu siku tumeokoka tulipokea msamaha. Mpaka leo hii ni watakatifu wa Mungu kwa mujibu wa neno lake mwenyewe Mungu. Sio tunajiita, katuita sisi ni watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema ninapendezwa na watakatifu walioko duniani. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi sikubaliani na kuomba watakatifu. Utaombaje mtakatifu wakati wewe mwenyewe ni mtakatifu? Kuna watu wanafanyaga ibada za watakatifu eti wanawaomba. Sasa unapomuomba mtakatifu wakati yeye na wewe wote ni watakatifu. Sisi tunayemuomba ni Mwokozi wetu tu, kwa sababu Mwokozi ni Mungu. Yaani Mwokozi, sifa ya mtu Mwokozi kuwa Mwokozi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa heshima yote ya mamlaka ya ufalme wa Mungu, nasimama mbele yenu na kuleta neno hili lililotukuka mbele zenu kwa ajili ya siku ya leo. Kutakuwa na vipengele viwili. Kuna kipengele kimoja kidogo sana ambacho chenyewe kinaelezea tu ili upate ufahamu, na wote mnaotutazama kule, tuko madhabahu hii ya Lango la Baraka namba 2 Tanzania, hapa Mbezi kwa Hakimu, Dar es Salaam. Unakaribishwa ukitoka mkoa wote, ukifika Mbezi kwa Hakimu basi unafuata page, unapiga simu, unafika mahala hapa. Na nimepokea simu nyingi za watu wanaokwenda kuungana nasi kwenye Pasaka. Bwana asifiwe. Wanakwenda kuungana nasi katika Pasaka, sema amina. Na mbarikiwe sana wale ambao mmefanya mialiko, kwa sababu umeniambia umepata mwaliko. Kwa hiyo ina maana zimefika, habari zimeshafika. Mwingine anasema tu, yaani usio na wasiwasi baba, hata 10 tutakuja sisi. Nikasema mkuje tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akanifurahisha sana. Huyu mwingine anasema mlo upo. Nikamwambia mlo upo kwa sababu unajua mtu wa dunia mjibu hiyo hivyo. Kwa sababu mlo kweli upo, lakini mlo tunaowaitia ni mlo wa neno. Haleluya. Ni kwamba mlo upo lakini na neno lipo. Sasa yeye anauliza mlo upo, ila alinifurahisha mmoja, alisema hivi, baba, nimefurahi sana kupata kipeperushi cha mwaliko, lakini haya mlioyaelezea ndiyo matatizo ninayopitia, naomba unielekeze mko wapi na mimi nitakuwepo huko. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ule mwaliko kuna wengine umewapata ambao ndio Mungu anawatafuta. Ndio Mungu anawatafuta kabisa. Maana yeye hajauliza hata chakula kipo. Anasema yaani haya mlioyaweka kwamba mtayashughulikia ndiyo nilionayo mimi, nataka ya nije ishughulikiwe haya. Akasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni Nabii wa Ishara Tanzania nakuletea ujumbe huu mzito sana wa Pasaka, na ninafunua kama ilivyo, sitafunua kama dini zinavyosema. Nitafunua ukweli wa Pasaka ulivyo, sio kama dini ama elimu yoyote ile nyingine. Sasa inawezekana nitakayofunua na elimu nyingine ipo inazungumza hivyo, lakini kuna nitakayofunua hapa hayapo hata kwenye hizo elimu zingine walizosoma watu, watajifunza hapa hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Si mnafahamu mimi ni mtu wa ufunuo na kila siku Roho analeta jambo jipya. Sasa ngoja nitiririki kwa sababu nilitulia nikaa namwambia Mungu anielekeze niweze kuyatoa haya. Kwa Ajili ya watu wa Mungu. Kwanza kabisa ni utangulizi, Pasaka kihistoria. Kabla ya semina yenyewe ama kongamano lenyewe, Pasaka kihistoria. Kwa kifupi sana nitakwenda spidi. Kwa hiyo wewe unisikilize tu, utakayeweza kuandika uandike, ukifeli basi itabidi, maana nataka niende spidi. Ukifeli basi yale utakayoyaelewa yaandike. Haleluya. Haleluya. Hawajasikia haleluya. Amen. Na Pasaka kihistoria, unisikilize, na ukiweza kuandika, utakayeweza kuandika andika. Yesu Kristo alijitoa mwenyewe kwa hiari, hakuuawa na mtu yeyote, ila alijitoa auawe kwa sababu maalumu. Hizo habari zinazozileta ndio zinaanza namna hiyo. Yeye alikuja kama kondoo wa Pasaka, ndio maana anaitwa mwana kondoo wa Mungu. Katika majina yake mengi, jina mojawapo anaitwa mwana kondoo wa Mungu. Yesu anapoitwa mwana kondoo wa Mungu, ina maana ameletwa kama kafara kwa ajili ya watu, kwa sababu Israeli walikuwa wanatumia kondoo kwa ajili ya kusamehewa dhambi. Kwa hiyo jina la mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi, manake alikuja kuchinjwa ili damu yake imwagike, walio katika hali ya mauti wapate uzima kupitia ile damu. Haleluya! Ndio jina la mwana kondoo. Yesu ana jina lingine anaitwa Simba. Mnafahamu eh? Simba wa Yuda. Jina la Simba wa Yuda linamtambulisha Yesu kama mfalme, sio mwana kondoo tena. Ndio maana katika yale majina, jina la kwanza ni mwana kondoo. Haleluya! Lakini jina la pili la Yesu ni baada ya kuwa amefufuka, hapo alikuwa na jina jipya, anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Kwa nini? Kwa sababu amepambana na mauti na ameishinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninachotaka kuleta hapa ni siri za mambo ambayo unapaswa kuyajua. Nimesema mara nyingi, mimi katika kanisa langu lile la kule nilikotoka Tanga mkoani, nimeacha watu wote kuanzia mdogo mpaka mkubwa wakiwa wanamjua Yesu na kuweza kumwelezea. Sio maamuma, sio wanaofuata wakiulizwa kuhusu Yesu hawajui. Hiyo sio kizazi tunakoelekea siku za mwisho, alafu watu wanaondoka wakiwa hawamjui hata Yesu mwenyewe. Hii ni aibu kwanza. Yaani ukiuliza kuhusu mafuta ndio unayajua, uulize kuhusu maji ndio uyajue, kuhusu chumvi ndio usijue. Ukiambiwa nielezee kuhusu Yesu huna hata moja kichwani. Hili ni tatizo kubwa kabisa na ni janga la taifa. Hapa ni madhabahu, ni kitivo cha maarifa ya Mungu aliye hai. Haleluya! Kwa sababu hiyo nisikilize kwa makini sana. Kwa hiyo alijitoa mwenyewe, hakutolewa na mtu kufa, ajitoa mwenyewe. Na ukisoma vizuri kitabu cha Luka kuanzia sura ile 20 kwenda mbele, utasikia habari zote zinazohusu yeye mwenyewe. Alisema itanibidi nife kwa ajili ya watu. Mpaka Petro alikasirika aliposikia hilo neno. Wote mnafahamu. Alikasirika akasema haiwezekani, nani atakaye kuwa? Nani atakaye kuwa? Akaambiwa rudi nyuma shetani, uko kinyume na mimi. Hili ninalolisema ndio linalotakiwa, ndio maana mimi nikaja duniani, sikuja kucheza hapa. Haleluya. Akamwambia nimekuja kwa kazi nzito ambayo mwanadamu mwingine asingeiweza. Lakini Petro alitaka mzuie, akamwambia hakuna atakayekuwa, haiwezekani. Na ndio maana ukitaka ujue Petro alikuwa amekazana kweli, anamtetea Yesu, alikuwa bonge la bodyguard kwa Yesu. Hata usiku alipokuja kumkamata Yesu ili wakamuue, bado hakukaa kimya, alitoa upanga akashusha sikio la mmoja kati ya wale maaskari waliokuja kumkamata. Yesu akalikamata lile sikio akalirudisha sehemu yake, likaungana pale kwa pale, kwa sababu Yesu ni daktari wa madaktari wote duniani. Kwa maana hiyo uwezo wa namna hiyo anao nani? Mungu. Na Yesu alikuwa ni Mungu aliyedhihirika kama binadamu wakati si binadamu. Sema amina. Hiyo amina wala sio hii ya neno hili. Sema amina. Hamjakula niwalishe chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo yeye alijitoa mwenyewe kufa, na Alikuwa anajua baada ya kufa atafufuka siku ya tatu kwa ajili ya watu. Sasa tutatiririka kidogo hapa. Yesu alikula na wanafunzi wake Pasaka ya mwisho siku ya Jumatano. Yaani baada ya pale hajawahi kula tena ile Pasaka ya mwili wa damu, mwili wake ule. Ilikuwa siku ya Jumatano. Akiwa Yerusalemu alikochagua yeye kwamba aende akakamatwe na kuteswa kwa ajili ya watu. Kumbuka hatuzungumzii Yesu mateso kwa ajili, unajua watu wengi sana wanapoona mateso ya Yesu kwa mfano yaliyoitiwa na yule ndugu ambaye amefariki kama miaka 3 iliyopita yule au 4, yule mzungu, wanapoona huwa wanalia sana. Yaani wanaona kwamba na leo itakuwa imeonyeshwa, nafikiri leo au jana, nafikiri leo itakuwa imeonyeshwa sana. Sasa wanapoona huwa wanaumia na kulia kabisa. Yaani baadaye ya kujililia wao, yaani mtu hajaokoka hapo, hajamkubali Yesu na analia hivi, akitokea mtu aliyeokoka akimwambia ndugu yangu okoka, ugomvi unaanzia hapo hapo. Lakini akimwangalia Yesu kuteseka analia, hajui kinachomfanya Yesu afe pale ni hizo dhambi zake yeye na ukaidi wake. Yaani ndio maana Yesu aliwaambia hamna haja ya kunililia mimi. Yaani unapoona Yesu yaani unapopewa kumbukumbu ya mateso ya Yesu, badala ya kulia, yaani wewe jihurumie wewe Mungu, kwamba Mungu, hivi nisinge kujua, nisingeokolewa. Maumivu haya unayoyapata haya, ukirudi mara ya pili kuja kuhukumu watu, hasira yako itakuwa kiasi gani? Wewe unafikiri kwa nini alijitoa namna ile? Alijitoa namna ile, yaani kwa kawaida dunia ilikuwa yote iangamie iende motoni yote. Yaani kama si Yesu kuja, dunia yote ilikuwa asiwepo na ingia peponi hata mmoja. Ila Mungu aliposema ni mtume nani, yeye ndo alisema, neno lake likasema mimi nitakwenda. Kwa sababu gani? Kwa Mungu kila kitu kiko hai. Ndio maana mimi nasema hivi, Biblia sio kitu cha kuchambuliwa na mtu asiye Mkristo. Mtu asiye Mkristo yoyote atakayemsoma Biblia hawezi. Ndio maana mimi nishapambana mpaka na watu ambao wanapenda kuchallenge Biblia, hakuna aliyeniweza hata mmoja. Hakuna aliyeniweza. Nilipambana hapa Tanzania, nilipambana na mtu mmoja anaitwa Mwaipopo, alikimbia akaacha meza. Nikasema huyu si anasema msomi huyu. Si anasema msomi anajua Biblia vizuri. Nimeenda Uganda nikakutana na watu hao, nikapambana nao kwa lugha ya Kiingereza mdahalo, wakashindwa. Nikakumbana na watu wa sheria wa imani moja ya Kikristo wanaoabudu Jumamosi, na wao wakawa wanaitetea Jumamosi yao, na mwenyewe nikapambana naye, wakasema tutamleta mwalimu wetu, akaja mwalimu wao. Tulipambana kwa lugha ya Kiingereza debate na akashindwa. Nakumbuka swali moja alilomuuliza, nikamwambia hivi, Mungu anapotaka watu wafuate sheria, je, yuko tayari uitengue sheria? Anasema hayuko tayari. Nikamwambia, je, wewe kama unafuataga sheria alafu unaitenguaga mpaka unakufa, utakuwa muovu mvunja sheria ama utakuwa ni mtu mtii wa sheria? Akasema nitakuwa mvunja sheria. Nikamwambia, ina maana kwa imani yenu nyinyi, kama Jumamosi watu hawafanyi kazi, madaktari hawaruhusu kwenda kazini, wanajeshi hawaendi kazini, je, ikitokea vita hawaendi kupigana? Nikamwambia ninyi mmebeba imani msioijua. Mmebeba imani msioijua. Yesu akawaambia, nimemsikia leo mmoja nikaanza kumwambia mama kwenye redio, alikuwa anasema kwamba kesho hatimaye watu wote kesho Jumamosi wote watakuwa wako kwenye Sabato, kwa sababu hata Yesu siku hiyo alipumzika. Huo ni uongo na utapeli mkubwa wa mtu anayehubiri huku haijui Biblia. Yesu alisema hivi alipoulizwa na Wayahudi, kwa nini unaponya siku ya leo ya Sabato? Yesu alijibu, Baba yangu mpaka saa hii anafanya kazi. Si mnafahamu hilo? Hamna kitu kinachoniudhi ninapouliza watu kimya. Yesu alisema hivi, Baba yangu aliyoko mbinguni hata sasa yu kazini anafanya kazi. Na Wathesalonike 2:16 inasema mtu yoyote asiwahukumu kwa sikukuu, mwandamo wa mwezi, wala kwa Sabato, kwa kuwa mambo hayo ni kivuli tu cha mambo yajayo, mwili halisi ni Kristo. Akiwa anamaanisha watu waachane kushika vitu vya kijingajinga hivyo, wamkamate nani? Na Biblia inasema Yesu ndio mwisho wa sheria, tena anaitwa Bwana wa Sabato. Yaani ukimpata Yesu umepata Sabato. Kwa taarifa yenu, neno Sabato maana yake mapumziko. Yesu akasema, njoni kwangu nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapa Sabato, nitawapa pumziko. Bahati mbaya Sisi wa rohoni tunayajua mambo ya rohoni, maandiko yanasema, lakini wa mwilini wanachukua mambo kimwili. Ndiyo maana watu wakisikia pumziko la Sabato wanafikiri kuto kufanya kazi, kumbe haina maana hiyo. Inamaanisha kwamba huna mateso tena ya shetani, unapumzika. Hajamaanisha kupumzika hivi. Ndio maana baada ya huko mbele imeandikwa katika kitabu cha Waebrania kwamba imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, maana aliyepumzika sasa amepumzika kwa kazi yake mwenyewe. Lakini anarudia tena anasema, lakini imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, maana ile miaka 1000 inayokuja inaitwaga siku moja, na ndio inaitwa Sabato ya Bwana. Wenyewe wanatafsiri mambo kimwili. Sasa tukienda kimwili, hata ukiangalia ile Yesu alipokuwa anatawaza wanafunzi, na wenyewe hao wanafanyaga ndugu zetu hao. Yaani wanachukua mambo kimwili, yaani wenyewe sio watu wa rohoni. Ndio shida hiyo. Shida. Yaani Yesu ameleta mambo ni ya rohoni, wao wanatafsiri kimwili. Kwa hiyo Yesu alipotawaza miguu wale wanafunzi, Mungu atusaidie sana. Alipowatawaza miguu, maandiko yanasema wazi maana yake ilikuwa nini? Alikuwa haruhusiwi Yesu kuwatawaza miguu, lakini Yesu akawatawaza miguu. Desturi ya Kiyahudi tangu kale, mtumwa mfanyakazi anapotoka baba kazini au kwenye shughuli zake, anatakiwa aje amtawaze miguu, amuoshe mtumwa, amuoshe bosi. Ndio maana Petro alipoona kitendo kile akaona mbona Yesu haja kinyume nyume, akamwambia, la Bwana, hutaniosha mimi miguu, kwa sababu Petro ni Myahudi, anajua historia yote. Anayetakiwa kumtawaza miguu mtu ni mdogo, ni mtumwa, ni mtumwa. Sasa akashangaa, mbona huyu ndio bosi wetu? Alafu anasema Petro akaambiwa, yaani itabidi ukubali, kama alivyomwambia Yohana alipotaka kumbatiza akamkatalia, akamwambia itabidi ukubali hivi sasa. Akamwambia ukikataa huna shirika na mimi. Maana akamwambia hili ninalolifanya sasa hutalijua. Sasa watu wengi wao wanachukulia kama lilivyo. Yesu anapofanya mambo anafanya kwa mfano, anaposema mambo mengi anasema kwa mfano. Alipowatawala akasema si tu miguu yangu na mikono yangu na mwili wangu wote. Akawaambia Yesu, la hasha, sio hivyo. Aliyooga hana haja isipokuwa kutawadha tu miguu. Hata wengi hawajui alisema hivyo kwa sababu gani. Alikuwa na maana hivi, aliyeshaokoka, aliyeshasamehewa dhambi, hata haja ya toba ya dhambi tena, ila kujitakasa. Mapito yake, mapito manake haya miguu yako, tengeneza mapito ya miguu yako. Yaani maisha yako yanapokwenda yanatafsiriwa kuwa ni mapito. Uko safarini na safari yako inaongozwa na miguu. Kwa hiyo miguu yako ndio utakayoitakasa. Lakini akasema, lakini yu safi mwili wote, aliyooga hana haja. Unafikiri alikuwa anazungumza na nani? Unafikiri alikuwa anazungumza kuoga maji? Haleluya! Kwa tunaifahamu Biblia sisi vizuri. Ndio maana juzi niliwaambia Biblia naipotee, mimi iko ndani ya moyo wangu. Yo ninajua kwa upana. Kwa upana. Kwa hiyo nikasikia siku anafundisha kiupotofu kwamba kesho tunaingia wote wote, sasa tunakwenda ili mjue Mungu anataka watu wote wapumzike, kwa kesho wote tunapumzika. Sio kweli. Maandiko yananena wazi, Yesu baada ya kufa, unajua wanamchukulia Yesu kama mtu wa kawaida, yaani hawajaelewa kwamba Yesu ni nani. Yesu baada ya kufa pale msalabani, na tunaposema kufa tunazungumza lugha ya kibinadamu. Yesu hakufa, bali Yesu alitoka kwenye mwili. Sijui mnaelewa? Yaani kufa kuna kuzungumziwa pale manake ni kuacha mwili, kwa sababu neno kufa maana yake inatafsiriwa kuwa ni kutengana, kujitenga kabisa na kitu kilichokuwa pamoja. Yaani vitu vilivyokuwa pamoja vikitengana huwa inamaanisha kifo. Yaani kwa mfano hiki na hiki ndio vinakuwa sawa, alafu vitengane. Yaani kwa mfano maandishi na karatasi vikitengana, haya maandishi haya yakiondoka ikabaki karatasi nyeupe, ni kifo cha hiki kitabu, kwa sababu tayari kuna utengano hapo. Kuna vitu viwili ambavyo vingekuwa kitu hiki vimetengana. Kwa hiyo Yesu mwenyewe aliwaachia mwili, na maandiko yanathibitisha kwamba baada ya Yesu kufa alikwenda kuzimu kumnyang'anya funguo shetani. Sije wasomi Biblia hawa. Swali, alikwenda kuzimu kumnyang'anya funguo shetani juma ngapi? Kwa sababu alizikwa jioni kabla ya Sabato.
Na alilala kuanzia siku hiyo mpaka usiku mzima wa Jumamosi, asubuhi na mapema ndio alifufuka. Swali, alifufuka kutoka kwenye mapumziko ya Sabato ya kutokufanya kazi, ama alikuwa ametoka kwa ajili ya kumnyang'anya funguo shetani? Naomba mnisaidie kujibu, wengine mnasoma Biblia. Alitoka mapumzikoni, mapumzikoni kazini, mapumzikoni kazini. Wewe unafikiri kazi ya kumnyang'anya shetani funguo ilikuwa ndogo? Na sio tu hiyo, nataka niwafahamishe hao watu wa dini wasiomjua Yesu, hawa wameng'ang'ania vitu wasivyovijua. Yesu alipotoka kwenye mwili, maandiko yananena wazi ya kwamba alikwenda mpaka chini ya moyo wa nchi. Alipofika akazihubiri roho zilizo kifungoni, kwa sababu kabla Yesu hajaja duniani kulikuwa hakuna kitu kinaitwa peponi. Ano, mbinguni haikuwepo mbingu, kulikuwa ni peponi, na peponi kwenyewe kulikuwa kuzimu kumegawanyika upande wa pili, wametenganishwa na shimo katikati. Sema amina. Mbingu zilikuwa bado. Kwa nini? Ukisoma kitabu cha Ibrahimu cha Ibrania kinasema mbingu zilikuwa hazijatakaswa bado, maana damu ilikuwa ya Yesu haijamwagwa. Yaani damu ya Yesu ilitakasa huku na ilitakasa mbinguni, mahala pa kukaa watu wa Mungu. Kwa nini? Shetani alichafua alipoondoka mahala pa kukaa, kama mna habari. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio gospel ambayo unatakiwa uielewe kwa kina. Kwa hiyo Yesu hakupumzika Jumamosi wala hakuwa na sabato Yesu. Nasema mbele madhabahu ya Bwana aliyenituma, hajawahi kuwa na sabato Yesu. Yesu siku zote alikuwa anaponya, alikuwa anahangaika huku na kule, na alikuwa anabishana na wasabato kila siku. Maana wasabato ni wapinzani wakubwa wa Injili. Wasabato wa kwenye Biblia wapo, wanajulikana kwenye Biblia. Na kwa sababu wasabato sio ukafikiri hawa wanaosema. Kwanza hamna msabato sasa hivi. Hakuna msabato. Na kama kuna mtu anajiamini msabato, aje tujenge hoja siku moja. Na nyinyi muwepo hapa muone atakapoaibika mbele ya macho yangu. Msabato halisi ni Myahudi kwa sababu anaishika sheria yote kama ilivyo. Marufuku kwenda kusali mahali pa mbali ya mtupo wa jiwe, ndio sheria ya Sabato. Wewe unatembea hapa na unatembea hapa na Kariakoo, unaenda kusali kanisani, unasema wewe msabato. Msabato kutoka msabato ni mtu ambaye unachukua jiwe lako unalirusha hivi, fuu, litakapotua ndio mwisho wa kwenda kusali. Ndio walivyopangiwa maeneo hayo ya kusali yaliitwa masinagogi. Haleluya. Naona msomi mwenzangu wa Biblia pale anafurahia, anasema yes, exactly. Hivyo ndio vitu tunavitaka. Yaani hapa sishambulii wa Sabato, nashambulia waliopinga Yesu ambao wao walikuwa ndio wanaosali Jumamosi, sio hao wa sasa hivi. Hao sasa hivi wanapata mkumbo tu, hawajui chochote. They don't know anything, hawajui. Hawajui hata wanachokiamini. Wewe unaambiwa kabisa ukishika sheria uko chini ya laana. Hapo unang'ang'ania shikeni sheria. Wewe utakuwa unajielewa. Yesu akasema huwezi kuchukua divai ya kale ukaiweka kwenye kiriba mpya. Ina maana uelewi maana yake. Huwezi kuchukua agano la kale ukalichanganya na agano jipya. Huwezi. Sasa leo unachukua imani, humo ndani humo ina amri kumi za na Torati ya Musa, humo ndani ina Yesu. Kuna Yesu anakaga na sheria. Kama Yesu angeona sheria ina nguvu, amekuja kufanya nini? Sijui mnaelewa? Mimi nasema wataelewa, watanyooka na watawakosa wote waliokusudiwa na Mungu, watatimka. Watatafuta mahali madhabahu inajua kuchambua mambo, wamjue Yesu wao vizuri. Unaenda mbinguni kama kipofu. Yaani kuna watu wataingia mbinguni wameshaokoka, lakini watafika mbinguni pale wakifanya pu, wakitua pale wakiona malaika wanaanza kuhofu kwamba naenda jehanamu, hawajielewi yani. Kwani hawana, yaani wametoka duniani hata hawajui process za mtu kutoka huku mpaka anakufa, anaendaje kule mbinguni. Umeunganishwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni roho ambayo inafanya kazi, ikiwa inafanya kazi kwa mithili kama malaika, ambaye unapokata roho tu lazima iwepo hapo pembeni. Hata Musa alipokata roho, walitokea malaika wake waliokuwa wanatembea naye na malaika wa shetani, wakaanza kugombania mwili wa Musa. Nafikiri mnafahamu naosoma. Walipogombania kwa sababu gani? Waliona kuna haki. Musa alikosea dakika za mwisho. Bahati mbaya Musa hakuhesabiwa haki kwa sheria, hapo yeye mwenyewe alikuwa ameshika sheria. Ndio maana naambia hao watu wameruhusa sana, wamekoruhusa sana. Sheria itamsaidia mtu hata siku moja. Musa mwenyewe aliyekuwa ameshika sheria anakwenda kufa tayari kakosea, amefanya kosa, akaambiwa Wakosa hivi utaingia Kanaani, lakini Kanaani ya mbinguni baba utaingia. Unaona sasa? Ndio maana tunasema sote madhara ya dhambi baada ya mtu kuwa amemjua Mungu ni kwamba atakufa haraka. Yaani ukitaka uishi muda mrefu, wewe umeokoka, acha dhambi, acha kuzigusa kabisa, hata makosa epuka. Utaishi muda mrefu, utakuwa huna magonjwa, utakuwa salama, miaka itakuwa mingi. Lakini umeokoka na bado unacheza cheza na dhambi. Anyway, ukisoma Biblia inazungumza wataingia wengine, utakuwa maskini kweli, utakuwa huna kitu kwa sababu uko dhaifu. Umeokoka ndio, lakini uko dhaifu, na kwa sababu Mungu hawezi kupingana na agano lake, utaingia mbinguni ukiwa maskini milele. Imeandikwa kabisa. Si umeokoka alafu bado unacheza na maovu. Si unaona? Wewe unaingia mbinguni kwa sababu tu uliokoka, kwa sababu alishasema wote watakaomwamini Yesu na kuokoka wataingia mbinguni. Hiyo ni amri. Ni amri na haitakuja kugeuka, nakwambia. Mungu sio kubahatisha mambo. Kwa hiyo Musa hakuhesabiwa haki kwa sheria, japo yeye mwenyewe alibeba sheria. Kwa hiyo alikufa, malaika akagombana, huyu wa kwetu, huyu wa kwetu, huyu wa kwetu, huyu wa kwetu. Lakini tunamshukuru Mungu, malaika wa Bwana wakasema, unajua malaika wale hawakushindana na wale malaika wa shetani. Maandiko yanasema wazi, hawakutaka kushindana na mashetani. Mashetani wanasema wa kwetu kwa sababu wamekosea, na sisi pia ni wakosaji. Tunajijua na sisi tushamkoseaga Mungu, na yeye mbona kakosea? Mungu na malaika wa Bwana wakasema, kwa hilo sasa kesi hiyo ni kubwa, tunaipeleka makao makuu. Walisemaje? Bwana na awakemee. Kwa sababu wao hawawezi kufanya amri ya mwisho pale, kutoa amri ya mwisho. Kwa nini? Ni kweli hata wao malaika walikuwa wanajua kabisa, yaani huyu ndugu yetu huyu Musa kakosea, na kwa mujibu wa kosa lake anatakiwa apate hukumu yake. Lakini sasa Musa alihesabiwa haki kwa neema, kwa siri, kwa siri. Yaani ilikuwa neema haijafunuliwa, lakini ilikuwa ishaanza kufanya kazi. Kwa siri akawa amepewa neema. Maana ya kuhesabiwa haki kwa neema, maana yake huhesabiwi haki na Mungu kwa sababu wewe ni mwema sana, bali kwa sababu upendo wako mwingi uko kwa Mungu. Basi Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya Jumamosi alipokuwa siku ya Jumatano ndio siku ambayo alikuwa kula meza ya Bwana, akakamatwa. Kufika ile siku ya baada ya kula fumbo la Pasaka, alikwenda mlima Mizeituni kuomba kama kawaida yake. Usiku wa manane, Yuda na maaskari walimvamia na kumkamata, wakampeleka kwa Pilato, na Pilato akamkataa, akaagiza apelekwe jimbo la Herode, ambaye alimpata hana kosa. Siku ya Alhamisi ndipo sio mateso yake, alikuwa wakamtesa kwa kumchapa na kumfunga mahabusu. Unajua Yesu alikuwa mahabusu. Nakumbuka pale aliposema hivi, ili lazima afunguliwe mfungwa mmoja. Kwa hiyo Yesu alikuwa mfungwa. Si mnaelewa? Alikuwa mfungwa wa masaa kadhaa. Ile Jumatano usiku ambayo kwa mujibu wa Biblia ikifika saa 1 inakuwa tayari ni siku nyingine. Sio hii saa 6 ya Kifrimasoni ambayo wameiba masaa 6 ili wawadanganye watu wasiojua, wachelewage kupanda mambo yao, watangulia wao. Yaani wewe unangojea saa 6 usiku saa igonge, wakati kwa mujibu wa Biblia giza likiingia siku imeingia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukitaka kujua tumechezewa mchezo mbaya sana, angalia ile saa ile saa iko wapi? Si kwa ile saa. Basi ile saa ukiangalia ukitaka kujua tumechezewa mchezo sana. Ikifika saa 6 kamili mshale unaonyesha kwenye nini? Kwenye 12. Sasa angalia tangu lini saa 6 ikawa saa 12? Yaani maana yake pale mchezo waliocheza pale wao au watu wanaoona mbali walichokifanya ni kuiba masaa 6, kwamba hii ni saa 6 lakini nyinyi muamini ni saa 12, muaminisho ni saa 12 kwa masaa yao ya siri. Yaani kwa masaa ya siri hii ni saa 12, lakini kwa masaa ya kawaida hii ni saa 6. Kwa hiyo unakuta imeandika 12. Wanawapoteza watu. Ukitaka upate masaa sahihi siku zote, ondoa yale masaa ya kishetani, utapata masaa ya Mungu. Yaani ukikuta imeandika 10, ukikuta imeandika 10, toa 6, utapata saa kamili. Ukikuta imeandika 10, ukitoa 6 inakuwa ngapi? 4, maana yake ni saa 4. Lakini utaona saa zinasema 10.
Ndio sita, namba 6 nafikiri mnafahamu ni ya mnyama. Ndio mchezo unaochezaga huo. Bwana Yesu asifiwe. Utaelewa tu uko mbele zaidi. Haleluya. Kwa hiyo wakampeleka. Sasa akawa ametiwa mahabusu. Na kwa kuwa sikukuu ya Pasaka ya zamani ya Wayahudi ikikaribia tu, ilikuwa imekaribia, ndio siku waliotumia kuwaua wafungwa kwenye kesi za mauaji. Ilibidi siku hiyo ya Ijumaa kama leo mapema wakaomba wamwachie muuaji mmoja alikuwa anaitwa Baraba, ili wapewe Yesu afe badala ya yule muuaji. Herode akakataa kwa kuwa aliona Yesu hana kosa la kuuawa, lakini waliandamana kwa lazima wapewe Yesu afe. Ndipo wakapewa Yesu na wakamtwika msalaba ambao ndio ulikuwa kawaida ya kila aliyetuhumiwa kuua, yani kuuawa, ilikuwa lazima atundikwe kwenye msalaba. Na ilikuwa hivyo hata kabla ya Yesu kuja. Wale mnaonaga misalaba, msalaba ulikuwepo kabla ya Yesu kuja. Yesu alipokuja ni kwamba msalaba ilikuwa ipo, walikuwa wanaofanya makosa ya mauaji wote lazima wauawe, yani kunyongwa kwao ilikuwa ni pale kusulubiwa. Wenyewe walikuwa wanasema hivi, tusipomsulubisha mtu anayefanya kosa la mauaji wanakwenda kufa wengi kwenye taifa. Ndio maana kuna mpaka andiko moja ambalo mmoja alilopoka akasema, hamjui kwamba inapasa mtu mmoja afe kwa ajili ya wengi wasife? Na hicho ndio alichokifanya Yesu, kwa sababu ilikuwa ni kawaida. Wayahudi wanajua siri nyingi za Mungu kwamba akitolewa mmoja kafara itasalimisha wengine wasiangamie taifa zima. Sijui mnaelewa vizuri eh? Yes. Kwa hiyo ikabidi waamue yeye atolewe, wasijue kwamba alikuwa ni sadaka ya ulimwengu mzima, sio kwa ajili yao ya Wayahudi. Kwa hiyo ikabidi akapatikana hana kosa, lakini ilibidi wamtoe, akatwikwa msalaba. Na alibeba msalaba wake mzito, na waliokuwa wametundikwa wamebeba ule msalaba siku ile walipewa jumla, walikuwa watatu, sio Yesu peke yake, sio Yesu peke yake. Na nitakwambia mbele kwa nini walikuwa watatu na walikuwa wanamaanisha nini. Haleluya! Walikuwa watatu, wengine nishawafundisha hapa, mnajua walikuwa watatu. Kwa hiyo wote walikuwa na misalaba, kila mmoja na wakwake, wakaondoka wote. Lakini kufika mbele kuna kitu cha ajabu. Alibeba msalaba akaanguka nao karibu mara tatu, na mbeleni kidogo akasaidiwa na mtu mmoja anaitwa Simeoni Mkirene, ambaye alikuwa na asili ya Afrika. Na hii ina maana yake, hii ina maana yake kwamba baada ya Yesu kukataliwa na watu wa bara la Asia na Ulaya na mataifa mengine yote, mwisho wa yote watakaohubiri injili ile kubwa ya mwisho watakuwa ni Waafrika, sio wazungu tena. Watu wamesha paralyze na ushoga huko, watahubiri injili wanaiweza wapi? Ndio maana mimi naomba sana watu waelewe tunakoelekea sasa hivi dunia, makuhani wanakwenda kuwa ni Waafrika, na maandiko yanasema wazi, dunia kama ilivyoanza, mwisho wake dunia inakuwa kama ilivyoanza. Yaani maana yake dakika za mwisho kabisa, dunia ilivyoanza Misri, Afrika ndio ilikuwa watawala wa dunia. Huko mwishoni Afrika ndio itakuwa na power, hata kama ni kwa dakika chache. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba mataifa hayo yataachwa huko mbeleni, hawataweza tena kuipeleka injili, bali watahubiriwa injili, maana watoto wao hawajui tena injili, hawajui. Na hicho kitu mimi hilo wimbi nimeogopa sana baada ya kuona mpaka Tanzania napo walikuwa wameshaanza kubeba la kuto kuichambua injili hivi. Watu wamekaa wakifika, badala ya kuhubiriwa na leo kuna mafundisho yanafuata hapa. Yale mafundisho ukiyasikia huna haja ya kuhangaika na maji na mafuta, unapona automatically. Automatically. Huna haja. Kwa sababu hivi vitu vingine vinakutia upofu wa akili, ili akili isifanye kazi, ina paralyze, unaendelea kuteseka. Mtu ameambiwa mtakula kwa jasho leo, nani alikwambia kwamba eti bila kutoa jasho unaenda tu kupakwa mafuta hapo unatajirika? Nani kakwambia? Yaani Mungu ajipinge mwenyewe. Danganyana. Mafuta Hata hapa tunatumia, lakini tunatumia kwa siri maalum tu, kwa mambo maalum ya maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alitundikwa msalabani ili alipie adhabu ya dhambi ya kila atakayemwamini. Kama ilivyokuwa kipindi cha Musa, walikuwa wakichinja wanyama kondoo ili kulipia dhambi za wana wa Israeli. Mungu ilimpendeza amlete Yesu kuwa kondoo wa mara moja tu, ili dhambi isiweze kusomwa ndani ya maisha ya watu tena. Juzi niliwafundisha iliyosoma vizuri, mlifaidi, hao wengine hawajasikia hiyo, kwamba dhambi inasamehewaga mara moja na unalazimika uamini. Usipoamini bado hujaokoka. Yaani ukiamini bado dhambi unazo, wakati ushaokoka una matatizo. Si unanielewa? Kwa sababu dhambi ni kile kinachompeleka mtu jehanamu. Dhambi inaitwa ni uasi, dhambi ni kutomtaka Mungu, dhambi ni kumkataa Mungu, dhambi ni kukataa wokovu, dhambi ni kukataa agizo la Yesu. Sasa wewe umeyatimiza yote, amesema aminie na kubatizwa, umeshaamini, ushabatizwa, sasa uko ndani ya wokovu, alafu tena bado unaamini una dhambi, una matatizo. Biblia inasema Agano la Kale ndio pekee lililokuwa linasababisha watu wakumbuke dhambi kila mwaka. Maana wao waliaminishwa hivi, dhambi kila mwaka inasamehewa mara moja. Mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika imani ambazo ni nyepesi zaidi, ambao ingewezekana mamilioni ya watu wote dini zote wangeamua wote kuokoka na kumfuata Yesu, hakuna mtu angeanza kujadili habari ya kwenda jehanamu tena. Kwa sababu hiki kipawa kilitolewa kwa ajili ya Israeli. Walipokataa Yesu akasema nakipeleka kwa mataifa, kwa sababu Mungu alikuwa anawapendelea zaidi Israeli. Walipokataa ile zawadi akasema haiwezi kurudi, ni ahadi, lazima watu wasamehewe dhambi moja kwa moja milele, wasihesabiwe kuwa ni wenye dhambi tena. Na wajua wanadamu ni wadhaifu, hata kama ni wasamehe leo, kesho tena watarudia, lakini nikiwapa njia kwanza niwasamehe ili wakifa wasiwe dhambini. Unajua ukiwa umesamehewa moja kwa moja, hata ukifa saa yoyote uko salama. Wala una haja ya kuomba tena msamaha mwingine. Msamaha upi wakati unajua kabisa ushasamehewa? Lakini ole wako wewe unaishi katika sheria ambayo unajua kwamba saa yoyote ile unaweza ukawa na dhambi. Kwa hiyo ukifa unakuwa una hukumu ya ile dhambi, kwa sababu hujui saa ngapi. Kila dhambi inaingia inajiandika pale pa, kwa sababu umekaa kwenye torati, hauko kwenye ukombozi wa ile damu. Huna sababu yote kukaa kwenye vifungo vya torati na kuhesabiwa dhambi kila siku, wakati kumbe dhambi inasamehewa mara moja na unabaki ukiwa mtakatifu wa Mungu, unaendelea kujitakasa tu, sio kutubia. Toba ni mara moja. Maandiko yanasema ubatizo wa toba uletao ondoleo la dhambi, sio tuliopata. Sasa ukishaupata ule tena unatoba lipi tena? Na Yesu akasisitiza, yeye alisulubiwa mara moja, tunalitoa dhambi damu mara moja tu, hakuna damu ya mara pili. Kwa hiyo mtu anasamehewa mara moja. Akirudi dhambini haina maana kwamba makosa yako unakosea. Kurudi dhambini maana yake kumwacha Yesu. Sasa watu walikuwa wanadanganya kipindi hicho tunaingia, yaani mpaka tulikuwa tunajiuliza hivi tofauti ya wokovu na dini ni nini? Yaani unaingia kwenye kanisa la wokovu, alafu unasikia yule amerudi nyuma, amerudi dhambini. Anawezaje mtu kurudi dhambini wakati alishasamehewa? Yaani anarudije? Alafu tena eti hapo anaambiwa amerudi dhambini eti kwa sababu kuna kosa lilifanya. Sasa kosa, mtu amefanya kosa ndio kurudi dhambini. Watu walikuwa hata hawajui dhambi ni nini. Hawajui dhambi ni nini. Unajua hata dhambi inataka elimu. Kuna siku moja nitakuja wachambulia. Kuna siku nilikuwa nachambua sana dhambi ya uasherati. Dhambi ya uasherati, watu ukisikia uasherati wanajua ni mtu na mtu kukutana kimwili. Wala sio hivyo. Israeli waliitwa waasherati, walikuwa wanakutana kimwili na nani? Bwana Yesu sana. Haleluya. Hii ya kukutana kimwili ni ya pili. Yaani ya kwanza ni kumwacha Mungu, ndio uasherati. Kwa mfano ukimwacha Yesu, ukiacha imani ya Yesu ya wokovu, wewe ni mwasherati. Wewe ni mwasherati, ni kwa mujibu wa Biblia kabisa. Chambueni Biblia mtaona. Kwa uasherati wa mwilini ni uasherati namba 2, na wenyewe hauna nguvu kama uasherati wa rohoni. Wa rohoni uko very powerful kwa sababu unamfanya mtu aende jehanamu. Wa mwilini anaweza akawa mtu hivyo hapa akashtuka haraka akarudi. Unanielewa? Lakini uasherati wa kiroho maana yake Ameamua hataki huyo Yesu kabisa. Na anapomkataa Yesu, maandiko yanatuambia wazi, Yesu pekee ndio dirisha la kumuona Mungu. Ukimkataa Yesu huna Mungu, ni mpagani. Sijui tunaelewana? Na ndio maana siku moja nilikutana na mtu mmoja ana dini yake, akamuita mdogo wangu mmoja kafiri. Anakwambia mimi ni mwalimu, waga sina panic. Ukiwa mwalimu mzuri hauwezi kupaniki jambo lolote lile. Akamuita kafiri. Alipomuita kafiri nikafurahi sana, nikajua nimepata chance ya kumhubiri yule kijana, alikuwa ni wa Kiarabu. Nikamwambia, mbona umemuita huyu kafiri? Umemuita kafiri kwa aya gani? Akaanza kutoa aya zake. Nikamwambia, umesoma vitabu vingapi? Akasema nimesoma vitabu 30 kwa mujibu wa imani yake. Nikamwambia asante sana. Wakati huo mimi nikiwa nimejaa upako ile mbaya, yaani sina wasiwasi na Yesu wangu. Nikamuuliza, nikamwambia hivi, kwani kafiri ni mtu gani? Akasema ni mtu ambaye amemwasi Mungu, hamtaki Mungu. Nikamwambia kwani mtenda dhambi sio kafiri? Akasema ni kafiri. Nikamwambia je, mtu ambaye anajijua kabisa ana dhambi naye hawezi kuwa kafiri? Akasema na yeye pia ni kafiri tu, kwa sababu si ana dhambi, kwa sababu kafiri ni kutokuwa na Mungu kwa ujumla. Kumbe hajui pale namuingiza kwenye mtihani mzito sana. Akakubali kila kitu kwa sababu ndivyo vitabu vyake vinavyomthibitishia, lakini amesahau kwamba ile swali litamrudia yeye. Nikamuuliza, naomba unisaidie, wanaokwenda jehanamu ni watu gani? Akasema ni wenye dhambi, ni hao makafiri. Nikamwambia kafiri na mwenye dhambi si ni mtu mmoja? Akasema ndio. Yaani alijibu vizuri kabisa yule kijana. Nikamwambia naomba uniambie, hapo ulipo sasa hivi una uhakika huna dhambi wewe? Wacha achanganyikiwe. Wacha achanganyikiwe. Kwa nini? Ana uhakika kabisa hakuna kipengele kwenye imani yake inayomthibitishia kuwa anaweza akawa hana dhambi full time. Ni Biblia peke yake ndio ina kipengele inachosema yeye ndio huwasamehe watu wake dhambi na huifuta na kuitenganisha kama mashariki na magharibi, na hawahesabii dhambi tena. Unafanya mchezo na Yesu? Unafanya mchezo na Yesu? Unajua ni raha sana kuwa na Yesu, eh? Yaani ni raha ajabu. Lakini bahati mbaya haya ninayohubiri watu hawajawafundisha watu wao, hata Wakristo hawajijui wengine. Yaani wanajiona wako dhambini mpaka leo. Yaani kana kwamba Yesu kafanya kazi bure, yaani hamna kazi aliyofanya. Hatari sana kumdharau Yesu. Unaokolewa hapo unajiona bado uko kwenye dhambi. Ni matatizo, ni tusi kwa Yesu. Ni tusi sana sana kumtukana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nimalizie. Hii ni introduction tu. Sababu za mambo haya pale msalabani, yaani ni kwamba baada ya kufika msalabani kuna mambo yalitokea matano ambayo nimeamua kuyaorodhesha. Na sababu yake sasa nakwenda kuelezea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kutobolewa katika ubavu. Yesu alitobolewa ubavuni, alafu kukatoka maji na damu. Sababu ya kutobolewa ubavuni kutoka maji na damu ni fumbo. Ni fumbo la kwamba Yesu Kristo alikuwa anafanya tendo la uzazi pembeni ya ubavu wake, kwa sababu kanisa lake Kristo ameliita kwamba ni bibi harusi. Nafikiri nafahamu kwenye fumbo. Nafahamu eh? Ni mwanamke, yaani ni kama mkewe. Mungu hana mke, lakini alizungumza na wanadamu kwa akili za kibinadamu wajue yule ni bwana wao. Haiko mbinguni hivyo kwamba wanakuwa watu wanawake, na wako watu wasitafsiri vibaya. Ila Yesu alizungumza kwa fumbo kwamba watu waliomwamini wao wote kwa pamoja, sio mmoja, wote wanahesabika ni mke wa Kristo. Sawa eh? Kwa hiyo pale ubavuni Kristo alikuwa anamzaa mkewe. Kwa maana nyingine, Biblia inanena wazi ya kwamba Adamu wa kwanza alituingiza dhambini. Yeye alikuwa na Hawa aliyomtoa ubavuni. Maandiko yanasema Adamu wa pili ni Kristo, na yeye ilibidi awazae watu viumbe vipya ambao hawana dhambi, awatoe ubavuni. Sijui ufunuo ungeupata wapi kama si madhabahu ya Mungu aliye hai. Haleluya! Yaani iko wazi, yaani haina ubishani, haina challenge, kwa sababu iko wazi. Utabisha nini sasa? Na kati ni kweli, tuwaulize wanawake wanapojifungua hakutokagi maji na damu? Si kunatoka maji na damu? Si ndio hivyo sasa? Na tunaambiwa sisi tumezaliwa kwa neno lake, tumezaliwa. Sasa alikuwa anafanya mafumbo ya kutuzaa kanisa, akalizaa ubavuni mwake. Sasa wewe ukiangalia tu alimchoma ubavuni, jamani watu wana roho mbaya hawa, wamemchoma ubavuni jamani.
Kumbe ndio ulikuwa unazaliwa wewe kiroho pale. Haleluya! Nafurahia sana ninapoona Roho Mtakatifu anafundisha mambo mazuri haya. Sababu ya pili, kusulubiwa pamoja na wahalifu wawili. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 kuendelea mpaka 15, utakutana na kisa, anasema, na kondoo wengine ninao si wa zizi hili, nao nitawaleta nami nitafanya kundi moja. Swali, hawa kondoo hawa wana mazizi mawili hawa ni kundi gani? Sasa ngoja nikuchambulie. Wale watu wawili waliokuwa wanasulubiwa, kuna mmoja ambaye inasemekana alimwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, imeandikwa kabisa, jishushe hapo na sisi tushushe. Yaani tuonyeshe ishara yako, tuonyeshe muujiza hapa. Jishushe wewe hapo, umepigiliwa misumari hivyo hivyo, jichomoe, ujishushe na sisi utushushe, mimi nitaamini kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Yesu hakujibu, alinyamaza kimya, kwa sababu alijua kabisa huyo anayeongea sio yeye, anaongea kwa niaba ya nani. Hakupata shida naye, lakini huyo huko akamwambia, wewe huoni hata uogopi? Sisi tunahukumiwa kwa sababu tumetenda dhambi, huyu hajatenda kosa lolote. Unajua Yesu alihukumiwa kiserikali na Warumi wa Roma, ambao ndio walikuwa watawala wa dunia kama Marekani, na ndio sababu ya wao kupigwa na kushushwa chini wasiweze kutawala tena dunia, kama hamna habari sasa, kwa sababu ya ile damu walioimwaga ya mitume pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kweli, hata uende unipeleke wapi, nitakwambia hivyo hivyo na nitakutolea ushahidi wa kitabu. Kwa Warumi, na unasikia kama majeshi ya Kirumi ndio aliua. Alafu wanapokwenda kuwadanganya watu, kuwafundisha watu uongo, na sijui kwa nini dunia uongo umekuwa dini sana. Mtu anakuambia kabisa imani ya kwanza, mimi nilikuwa Mkatoliki, anakuambia imani ya kwanza ni Roma. Hebu tuwaambie watu ukweli tu. Kwani ukiwaambia imani yenu ilikuwa baada ya kuwaua mitume ndio mkaanzisha? Si mnaina kwanza unajua historia vizuri. Kwa nini wadanganye watu? Imani ya kwanza inajulikana wazi inajulikana ipo kwenye Biblia. Imani ya kwanza ilikuwa ni watu wanaotoa mapepo, ni kina nani? Imani ya kwanza ni watu walikuwa wanafufua wafu, ni kina nani? Imani ya kwanza ni watu walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu, ni kina nani hao? Ni Warumi hao? Ni Warumi hao. Kwa hiyo tunawadanganya watu. Imani ya kwanza ni ile ya kutoa mapepo, kuweka mikono kwa wagonjwa wanapata. Ni nani kama sio walokole? Kama sio walokole, imani ya kwanza ni nani? Haya, tuangalie waliokuwa wanaua wanaofanya hizo shughuli walikuwa kina nani? Biblia inasema wazi ni Warumi. Mpaka waliomba msamaha kipindi fulani hivi kwa ajili ya mauaji makubwa waliyofanya duniani. Halafu watu wamekaa kwenye vivuli vya dini, wanakwenda, siku zinaisha, dunia inaisha, hawataki kumjua Yesu kwa kina namna hii. Nitafunua neno la Yesu, kila mmoja lazima aelewe katika jina la Yesu mpaka vizazi vya nne. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kukataa unaburutu watu hata wewe hujui kweli, yote hujui. Tuulize tukwambie historia. Tunafahamu kabisa hii ilitokea hivi, hii ilikuja hivi, hii ilikuja hivi. Na bahati nzuri tunapata kumbukumbu za miaka yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa wawili, mmoja alikufuru, mmoja akasema, Yesu nikumbuke utakapokuwepo katika ufalme wako. Akamwambia, na ndio nataka niwaambie hao wanaosema eti kesho ni mapumziko, kwa hiyo ni siku ya mapumziko, watu wote tutapumzika, tutajikuta tumetii sheria ya Mungu ya kupumzika. Hakuna sheria ya Mungu ya kupumzika Jumamosi, hamna. Kuna unabii kuhusu kupumzika Jumamosi, kwa maana ya kwamba Jumamosi hiyo inayotajwa kwenye Biblia inahesabiwa ni miaka 1000, ni siku ya saba. Inahesabiwa ni siku ya saba, miaka 1000, ambapo pumziko hilo litakuwa ni pumziko halisi. Halisi, hakuna magonjwa, unapumzishwa kwenye misiba, unapumzishwa kwenye magonjwa, unapumzishwa kwenye taabu za dunia. Hakutakuwa na majonzi eti mimi ni mpweke, sijui. Kutakuwa ni mambo yamenyooka hivi, hakuna kitu unapungukiwa. Hiyo ndio inaitwa Sabato ya Bwana, pumziko la Bwana. Nashupalia kulazimisha watu na utafikiri kitu chenye cha maana, kumbe eti pumziko. Yaani neno Sabato maana yake pumziko. Yaani kwa hiyo mtu anashupalia kabisa niyo mtu wa pumziko tu. Yaani dini ya pumziko. Serious kweli. Yaani niachane na Yesu kabisa, ni amini dini ya pumziko. Sasa itanisaidia nini hiyo pumziko? Bwana Yesu asifiwe. Huyu wa pili akaambiwa, amini nakwambia hivi leo utakuwa nami peponi. Swali, kama Atakuwa naye peponi, na wote walikuwa msalabani. Tuko pamoja? Sasa kama ni watakuwa peponi, maanake mahala pa raha, si ndio? Yesu alibaki kwenye mwili tena? Maanake wanaofundisha wanasema hivi, Yesu alikuwa kaburini. Ile siku ya Jumamosi alikuwa kaburini. Alikuwa kaburini wakati amemwahidi kabisa yule mmoja pale, anamwambia tutakuwa mimi na wewe tutakuwa peponi. Tuambiane ukweli bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema alikwenda mpaka kuzimu, alifanya kazi siku hiyo ya Jumamosi kabisa, kwa sababu Jumamosi ilikuwa inaanza saa 1 jioni. Alipozikwa tu alianza shughuli. Tena alifanya kazi kubwa kabisa hiyo siku ya Jumamosi. Unajua hata waliopanga siku nao walikuwa na akili zao. Walikuwa na akili zao. Unajua walibandika siku ya Jumamosi kwamba inaitwa siku ya shetani. Si mnasikia inaitwa Saturday. Hiyo Saturday ni michongo michongo tu. Ni Saturday. Zimepangiliwa hizi siku hizi. Kuna Monday, yani siku ya mwezi. Yani siku ya Jumatatu, Monday. Wewe unaona ni Monday, Monday. Ni lugha zimegeuzwa geuzwa tu. Alafu kuna Tuesday ina neno lake ambalo nimelisahau, lakini inamaanisha ni siku ambayo ni ruksa kufanya uovu. Unanielewa? Yaani siku ya maovu yani. Yaani ni siku ya uhuru, fanya lolote unalotaka. Alafu Jumatano ilikuwa inaitwa wedding day. Wewe unasema Wednesday. Wedding day, yani siku ya kuoana. Usioane siku nyingine ila Jumatano. Ndio walipopangia watu wa miungu yao huko. Alhamisi ilikuwa inaitwa Thursday, yani Thursday, yani siku ya kukaa na bila kula, unakuwa na kiu. Yani usile wala usinywe. Ijumaa ilikuwa jina lake halisi maana yake ni free day. Wanasema Friday. Unaona Friday, free day, yani siku ya uhuru. Sasa angalia, ukitaka kujua Mungu alikuwa anacheza sana na majina ya kipagani, anaingiza uhalisia umo umo. Siku ambayo ni free day ndio siku ambayo Mungu aliamua kushughulikia vita ya kutangazia watu wake kupata uhuru kwa kuimwaga damu yake takatifu. Siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa, na siku na kipindi kile cha Israeli pia na wenyewe siku hiyo hiyo ya Ijumaa ndio alipita juu, ndio inaitwa Passover, yani Pasaka au pita juu, yani malaika anapita juu, Passover. Hiyo Pasaka ile inaitwa Passover, jina lake halisi, yani maana yake pita juu, yani malaika atapita juu. Ni agano la kupitiwa juu bila kupata madhara, yani maangamizo yanakupita juu. Kwa maana nyingine, kila aliye na Yesu maisha yake yote yuko kwenye Pasaka, yani hukumu imepita juu, hata angamizwa. Kwa nini? Israeli walipaka miimo ya milango kwenye damu pale milangoni, ndio malaika wa Pasaka alipita juu, wakaangamia wa Misri peke yao. Na kipindi cha Yesu alimwaga damu, akasema sasa hii haitaweza kugawanyika kama damu, itagawanyika kwa kukiri tu hiyo damu. Unakuwa umemwamini Yesu na nitawapeni ishara. Yaani Yesu ili atuthibitishie alichokisema ni kweli. Hapo mtu kirahisi anakuambia, mimi nasikilizaga watu nawaangalia. Yaani mtu kirahisi anakuambia imani ya Kikristo ni uongo. Yaani uongo na miujiza inafanyika inakuwa ni uongo. Alafu ya kwenu yenyewe haina miujiza. Alafu hii ni miujiza hiyo ya uongo. Can you imagine? Halafu yani kuna dada mmoja hivi ambaye yuko Nigeria, nimekuwa namshambulia vibaya kweli. Bahati nzuri na elimu ya kutosha. Namshambulia vibaya. Yaani yeye ni Mkristo ambaye uasi fulani umemwingia, dunia naona imemvaa. Unajua kuna watu wanachaguaga dini kwa sababu ya madhambi, mtu asiwaambie yenyewe. Wanaona dini fulani itatubana, tutakuwa na uhuru wa kutenda dhambi. Kuna watu wanachagua dini ili wapate uhuru wa kutenda dhambi. Sio wote, lakini wengi ukiwaangalia wanachagua kwa sababu hiyo. Hata madhehebu haya, hata haya madhehebu, kuna watu hapa wanajua kabisa neno linalotoka madhabahuni ni babu kubwa, na tunasikia wanasema, lakini wanashindwa kuja kwa sababu anafikiria nikija hapa nitabidi niishi kama neno linavyosema. Haleluya! Kwa ukweli uko wazi, si unanielewa? Lakini naambia tu Watafundishwa jinsi ya kuishi na wataweza. Mbona sisi tumeweza? Mbona sisi tumeweza? Unaogopa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule aliyeambiwa utakuwa nami peponi, yeye ni zizi lingine. Na yule aliyesema hivi, kama wewe ni mwana wa Mungu jishushe, ilikuwa inathibitisha misalaba miwili. Msalaba mmoja ni kundi la waliomkaidi Yesu, wametaka ishara, Wayahudi. Huu msalaba mwingine mmoja huu aliyesema kama wewe ni mwana wa Mungu, yaani hawamwamini kuwa ni mwana wa Mungu, wanataka ishara ishara tu. Na ndio maana na Yesu alisema kizazi cha nyoka cha ukaidi chataka ishara, hakitapata ila ishara ya Yona. Yaani Wayahudi ishara atakayoipata ni ya kufufuka kwa Yesu tu, yaani siku tatu chini ya moyo wa nchi na siku ya tatu anaamka, hiyo ndio atakayoipata. Yaani anasema kizazi kilichopotoka cha zinaa chataka ishara, alikuwa anawaambia Wayahudi. Ndio huyu mwakilishi wao alikuwa pale msalabani kuwakilisha kwamba hawa wawili wote nimekamata, huyu pamoja tutasulubiwa wote, hivyo hivyo atasulubiwa na yeye na huyu pamoja. Huyu aliyeambiwa utakuwa nami peponi, pale pale akatamkiwa hivi leo utakuwa nami peponi. Yaani lifti ya moja kwa moja ilikuwa inaonyesha jinsi gani hii huyu wa pili ni wa mataifa wasio Wayahudi wote, yaani mataifa yote waliwakilishwa na yule, kwamba kila atakayemwamini Yesu bila kutaka ishara, bila kutaka miujiza, atasamehewa na ataiona mbingu. Ndio maana yake mazizi mawili haya. Kwenye kitabu cha Yohana pale ukisoma utaona anasema kuna kondoo wengine sio wa zizi hili, nao nitawaleta nami nitafanya kundi moja. Ni hao wawili hao. Huo ndio ufunuo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya giza kutanda kwa masaa matatu ilikuwa ni hivi, kwa sababu Yesu alikuwa ni nuru ya ulimwengu, yaani yeye alikuwa ni jua. Kifo chake kilikuwa sawa na kuzima lile jua la dunia. Kwa ilibidi kutokea ishara ya giza masaa matatu. Tuko pamoja? Ehe. Na kifo chake pia kilikuwa sawa na kulizima jua. Pili, iliashiria uovu ulilemea haki kwa majira matatu, yani vizazi vitatu. Yaani yale masaa matatu ya giza yaliashiria kwamba uovu umetawala ndani ya vizazi vitatu vilivyopita. Na nielewa eh? Ndani ya vizazi vitatu vilivyopita. Unajua Mungu aliposema katika kitabu fulani cha Kutoka kwamba nitapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha tatu na cha nne, alikuwa anamaanisha kizazi cha mwisho ni cha nne, kizazi cha nne cha kiimani. Watu wengine hawaelewi vizazi, wanahesabu vizazi vile kitajwa sijui kamzani vizazi 14. Vizazi vikuu mwisho ni vinne tu. Kizazi cha kwanza ni kuanzia Adamu mpaka kipindi kile ambapo Musa anatumwa kwenda Misri. Kile kilikuwa kizazi cha kwanza, kilikuwa hakina Torati. Tuko pamoja? Kizazi cha pili ni kuanzia pale inatungwa Torati mpaka kipindi wanaiasi Torati wanapelekwa Babeli. Hicho ni kizazi cha pili. Na ndio maana hichi kizazi cha pili kilijengewa mpaka hekalu lao ili kuonyesha ishara ni kizazi peke yake hiki. Waliporudi kutoka Babeli huku inaitwa kizazi cha manabii. Ndio maana Yesu mara nyingi anasema Torati na manabii ilidumu mpaka kipindi cha Yohana. Na tangu hapo watu wataupata ufalme wa Mungu kwa nguvu. Yaani kuanzia hapo ni kizazi kingine. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo baada ya ile ya kwanza ya Torati, hapo paliingia manabii wale 12 waliokuja mpaka wa mwisho huyo Malaki. Ndio Yesu anakuja sasa. Hiki nacho ni kizazi kingine ambacho kilikuwa kiongozi kwa Torati tena kwa taarifa yako. Yaani walikuwa sasa pale wanasikiliza nabii anasemaje. Mungu amesema hivi, ndio wanafuata. Mungu amesema hivi, ndio wanafuata. Mungu amesema hivi, ndio wanafuata. Na ilikuwa inaashiria ni mwisho wa majira fulani, maana kila mwisho wa kizazi kulikuwa lazima watumwe manabii. Hata sasa mnaona manabii wametimka dunia nzima, wala sio kwa bahati mbaya, nawaambia ni ishara ya siku za mwisho. Wawe ni wa kweli, wawe wengine wa uongo, lakini ina shetani, hata msipowaleta wa kweli, shetani atawaleta uongo, maana anajua ni majira ya manabii. Kipindi kile cha kwanza mpaka kipindi cha Musa hapa alipofariki Yusufu wa Misri, Musa anatumwa, aliambiwa wewe utakuwa kama Mungu, Haruni atakuwa kama nabii. Si unaona mara ya kwanza kutajwa nabii? Mara ya kwanza anatajwa mtu kuwa atakuwa nabii.
Wakapokea, wakaingia manabii kumalizia, kwa sababu wanataka kupokea kizazi kingine. Yesu anataka kuja. Unaona? Ehe. Sasa baada ya hapo ikawa kama vile manabii wamepungua, wakaja mitume. Yesu akaja akaleta mitume, alafu akatabiri nitatuma na manabii. Hajasema ni lini, lakini anasema nitatuma na manabii. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa hawavumi manabii tena, wala wachungaji wala wainjilisti, walikuwa wanavuma mitume, kwa sababu wao ni msingi wa kanisa, mitume. Sasa manabii walikuwepo, lakini walikuwa kama hawavumi. Kwa hiyo walikuwa ni mitume na hakukuwepo na wachungaji. Na nataka niwaambie na nyinyi wasome Biblia na vyuo vya Biblia. Ndio maana mimi nikaambia, siku moja nilisema hivi, mimi mtu asinidanganye na elimu yoyote ile ya juu akiifanya kama vile ndio ilivyo, ndio Mungu. Mimi siku moja nilikaa, Mungu akaniambia hivi, hata iwe elimu ya juu namna gani ichunguze, maana elimu zote zimetungwa na watu. Si ni watu wanakoseaga. Sasa angalia, ukiangalia Yesu alipoondoka hajawahi kuacha wachungaji. Tuko pamoja? Hajawahi kuacha wachungaji, ila katika huduma tano wachungaji wao. Sasa Yesu aliacha mitume kwa sababu ni wachapakazi, akaacha na wainjilisti pale kwenye Luka 10, aliacha wainjilisti akawatuma, akaacha na walimu wanafundisha neno. Sasa wachungaji walikuwa na jina moja tu, wanaitwa wazee wa kanisa. Sasa leo mambo ni vice versa, yaani mchungaji eti anakuwa na mzee wa kanisa, wakati mzee wa kanisa ndio mchungaji mwenyewe. Swali, kwa nini Yesu hakuacha wachungaji? Nataka niwape elimu zote hapa mzielewe za Mungu. Kwa nini Yesu hakuacha wachungaji? Hakuacha wachungaji kwa sababu yeye ndio mchungaji. Hamna mchungaji mwingine. Kwa sababu cheo cha uchungaji ni ubosi. Uchungaji ni nini? Wewe angalia mwenyewe utaona. Uchungaji ni nini? Kwa hiyo mchungaji anafanya kazi gani? Kazi yake kuchunga. Unachungaji. Kwa sababu kama unafundisha ni mwalimu, sio mchungaji. Mchungaji ni bosi. Kama unahubiri sio wewe utakuwa ni mtume au mwinjilisti. Mchungaji anafanya kazi gani? Unaweza ukaelewa. Ndio maana cheo cha uchungaji, ndugu zangu, mimi nawaambia vyeo vyote vingine vyote ni vidogo cha mtoto. Cheo kikubwa cha kutisha ambacho uwe makini kuitwa ni uchungaji. Lakini watu wamegeuza, unajua wamegeuza mpaka akili za watu zinaamini uchungaji ni cha kawaida. Ila ukisema nabii ndio kinatisha. Tangu lini Mungu akasema yeye ni nabii mwema? Yeye alishasema yeye ni Mungu ni nabii mwema. Ni cheo kidogo hawezi kujiita nabii yeye. Eti au mtume mwema. Mtume si mtu aliyetumwa, sasa si atakuwa mtumwa. Bwana ni mchungaji mwema. Hata Daudi aliitwa mchungaji kwa sababu cheo cha uchungaji ni cha kifalme. Ni cha kifalme, ndio Biblia inatambua hivyo. Ndio maana kwenye makanisa walikuwa hawachungi wachungaji, walikuwa wazee wa kanisa. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nadhani umeelewa. Tukienda hii ya nne, pazia la hekalu lilipasuka. Pazia la hekalu lilipasuka. Lilipopasuka, nini maana yake? Ilikuwa ni kuruhusu kila mtu duniani kuweza kwenda mbele za Mungu na kupokea msamaha wa dhambi bila kuwakilishwa na mtu mwingine. Narudia tena, zamani ilikuwa ili mtu, kulikuwa kuna madhabahu kama hivi huko, kulikuwa kuna huko, kuna patakatifu, alafu kuna patakatifu kwa patakatifu. Unaona hapa? Alafu kuna huko nyuma. Ilikuwa kuhani, kiongozi wa imani, ili aje akufanye wewe dhambi yako usamehewe. Yaani mimi kama kuhani, ili usamehewe, kwanza lazima kabla ya kwenda kumwakilisha mtu, lazima mimi mwenyewe nijihoji kama niko salama. Hata kama nikijihakikisha usalama, ilikuwa lazima ufungwe kengele hapa. Kwa nini? Mungu wa kipindi hiki alikuwa sio wa mchezo. Kuna dini moja wanasemaga hivi, kipindi hiki Yesu ameshamaliza kazi, hana kazi tena, ni utawala wa Baba. Ole wenu mje Baba aje atawala hii dunia, mtaielewa vizuri. Ogopa utawala wa Baba. Ukisikia utawala wa Baba ndio ule wa kuangamiza kina Nuhu kipindi kile. Utawala wa Baba hauna cha kusema samahani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu asiye na doa na hapatani na doa lolote. Ndio maana alimtuma Yesu awe katikati yetu na yeye azibie hivi ili hasira zake zisije zikawaka. Hapatani na dhambi yoyote. Yaani Mungu Baba, ndugu zangu nyie, hii elimu ya hii imani hii inataka watu wawe na uelewa jamani. Yaani Mungu Baba alimwachia mwana kwa sababu mwana ni mvumilivu. Mwana ameonja maisha ya kibinadamu.
Anayejua. Kwa hiyo anaziba ile hasira ya Mungu isivuke kwenda kuangamiza watu. Unanielewa? Lakini akiondoka mwana alafu sema eti baba atawale, ni kifo, mauaji, kipigo, gharika, matukio mpaka mkome. Utawala wa baba unaangalia kipindi kile ulivyoteketeza watu kipindi cha Nuhu. Utawala wa baba anakuonea huruma Sodoma na Gomora wakiwa mchezo. Utawala wa baba. Siku hizi unakuta mijitu inafanya vitu vya ajabu tu, Mungu ametulia tu. Yaani mpaka ukiona kumetokea janga hadi ujue Mungu wamemchokonoa vibaya. Huu ni utawala wa Bwana. Watu wanafanya wanapotaka kwa sababu Bwana amekuja na rehema. Anamzibia Mungu yaani baba yake kule asione, kwa sababu ya ile damu amewafunika watu asione kwamba baba mambo yanaenda vizuri. Vipi mambo yanaenda vizuri kwa baba? Mungu mambo yanaenda vizuri kwa sababu ana rehema. Mambo yanaenda vizuri. Wewe tulia tu, tulia tu baba. Baba tulia. Hakuna neno, mambo yanaenda vizuri. Kwa sababu damu yake inanena. Inanena rehema, wahurumiwe. Kwa hiyo hakuna cha utawala wa baba. Mwana anatawala mpaka siku ya mwisho. Hukumu ikija, utawala wa baba umefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pazia la hekalu lilikuwa mtu anakwenda na kengele, akifika kule anatoa dhabihu ya huyu mwenye dhambi fulani bibi fulani, anachinjiwa kondoo wake na nini. Sasa wakati anachinjiwa, kama bahati mbaya kuhani ameingia na yeye ana dhambi, anadondoka kule kule. Ndio maana kila ukikaa wanavuta hivi, wanavuta kakengele, wanavuta kidogo hivi ili wasikie kikengele kinalia kuchu kuchu, niko baba ni mzima huko au na yeye kaenda. Nyinyi msifanye mchezo, imetoka mbali mbali. Na Agano la Kale ndio ilikuwa hivyo. Wao wanaosema wao ni Wasabato ndio walitakiwa waende staili hiyo, kama wanataka wafuate ile. Ndio iko hivyo. Sasa ufuate ile hapo unasema unafuata Yesu, hapo unasema wewe ni unashika, unashikaje? Wenzako walikuwa wanashika ndio walikuwa wanafanya vipi? Kwa hiyo ni kwamba mtu anasamehewa, mtu anarudi, lakini siku Yesu anakata roho, giza limetanda, pazia likafanya pa, likachanika, kwa wazi. Yaani Mungu pamoja na wanadamu sasa. Yaani Mungu sasa anaruhusu mtu yoyote aweze kumjia, anapata msamaha wa dhambi na anakuwa safi, anaishi kwa amani, asiwaze tena kwamba anahukumiwa, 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 asiwaze tena. Haleluya! Kwa hiyo pazia la hekalu lipasuka ili watu wawe na uhuru kwenda mbele za Mungu wenyewe, sio mpaka mimi ndio nikuendee wewe. Yoyote aende. Ndio maana lango likafunguliwa likawa wazi. Hata unaposikia lango liko wazi, lango liko wazi, hivyo hivyo kwamba pazia lipasuka kuonyesha lango sasa li wazi, kila mtu aingie, kila mtu akaseme mwenyewe ana shida gani. Zamani ilikuwa mpaka kwa kuhani, chochote unataka kuomba uombi wewe uje kwa kuhani, yaani si kitu wangeandamana watu namna gani? Yaani kila mtu aje, eti ukiomba wewe Mungu asikii. Ilikuwa mtihani sana. La mwisho katika introduction ni Yesu kuzikwa na kukaa siku mbili na ya tatu kufufuliwa. Ishara ya nyakati mbili, ishara ya nyakati kanisa kuwepo duniani kwa nyakati mbili na kumnyang'anya watu shetani. Yaani vile Yesu alivyokufa akakaa siku mbili chini ya nchi, ilikuwa ni inaashiria hivi kanisa lake ambalo ni mwili wake litakuwepo duniani siku mbili kumnyang'anya mamlaka shetani. Yesu alikwenda kuzimu kumnyang'anya mamlaka. Sasa kanisa, watu waliomwamini watakuwepo duniani kwa muda wa siku mbili. Ukienda kwenye Petro wa pili 3 kuanzia mstari wa 8 inazungumzia kuhusu majira. Anasema kwa Bwana siku moja ni miaka 1000 na miaka 1000 ni siku moja. Kwa hiyo zile siku mbili zilizokuwepo pale ni kuanzia kipindi Yesu anahubiri mpaka mwaka 2000. Siku mbili zimeisha. Ndio maana heka heka za dunia, muona sijui watu na kama wanajiandaa na vita ya tatu ya dunia, mara mnasikia ugomvi Marekani washagawanyika huko. Ni heka heka kwa sababu kuanzia 2000 kuja huku mbele inatafutwa ile asubuhi na mapema, ile siku ya kwanza ya juma ya Yesu kufufuka, ambayo kwetu sisi itakuwa sio kufufuka bali kiama ya wafu. Yaani makaburi yatapasuka, watu watafufuliwa, wafu watafufuliwa na watakwenda kumlaki Bwana. Yaani ule ufufuo wa kule ni unabii. Kufufuka kwake ilikuwa na tabiri mwili wake, waumini wake watakapomaliza miaka 2000, kuanza kwa 2000 kwenda mbele, muda wowote asubuhi na mapema mapema kabisa, wakati wanaanza mwaka wa tatu, watakwenda kutolewa duniani na kwenda mbinguni. Sijui mnanipata vizuri?
Ndio maana yaani ile tukio pale ilikuwa ni unabii, anatabiri kitakachokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile nilichojaliwa nimeweza kukitoa kwa introduction, lakini sasa nasikitika kwamba ujumbe wenyewe kabisa ambao ulikuwa ndio wa siku ya leo sasa, na ni mrefu kweli kweli, nitaugusia tu kidogo, sitaweza tena maana muda hautoshi. Tutaenda nao kesho, kwa sababu ule ujumbe umeorodhesha mambo mawili mle ndani ambayo utakutana pamoja na ujumbe wenyewe wa kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Ujumbe wenyewe upo, lakini ni mrefu mno, mrefu sana, na huu ulikuwa ni wa maana sana, na huu ulikuwa wa maana sana kwa sababu ulikuwa unakufanya ujue Yesu na mambo yote muhimu ambayo Bwana ameyafanya kupitia tendo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kusudi kubwa ambalo Kristo Yesu amefanya atoe uhai wake ilikuwa ni kutengeneza baraka badala ya laana, ambapo ndio ujumbe ambao tutakwenda kusimama nao leo. Nitagusia sehemu ya vipande tu hapa tunapomalizia. Bwana asifiwe. Au niache kabisa? Nigusie? Ngoja nigusie kidogo kidogo tu. Ujumbe huu ndio wenyewe kabisa wa kongamano la ukombozi wa Pasaka kutoka katika vifungo na laana za asili za kifamilia. Ujumbe huu wa leo ulikuwa ni wa ukombozi wa kutoka kwenye laana za kifamilia na njia zake, yaani kwamba laana zinaingiaje kwenye maisha ya watu. Sasa kuna mambo mengi, lakini nataka nizungumzie tu milango ambayo mara nyingi sana ni kama intro tu kwenye huu ujumbe ambapo kesho tutahubiri kwa kina. Unajua shida ni kwamba watu wanachelewa kuja. Watu wanachelewa. Yaani una vitu vya kutosha, lakini watu wanachelewa kuja. Vitu ni vingi, lakini watu wanachelewa kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo ilikuwa tunashughulika sana na vifungo vya akili na nafsi. Vifungo vya akili na nafsi, ili mtu aweze kuwa chini ya utumwa, yani atumikishwe huko duniani, basi ni akishakuwa amefungwa kwenye ufungwa wa akili na nafsi. Na ufungwa wa akili na nafsi, usikimbie tu kwenye uchawi. Kuna njia tano zinazoweza kumfanya mtu aweze kuwa amefungwa nafsi na amefungwa kwenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo kama matano hapa, unaweza ukaweka kama intro, kesho utakwenda kuyasisitiza. Kuna kifungo cha akili. Katika hiyo kifungo cha akili na nafsi, kifungo cha akili, afya, kifungo cha kiimani, kifungo cha kitabia na kifungo cha mtazamo. Haya yanaweza kumcontrol mtu, yani akabaki hawezi kufanya lolote. Na kuna milango mitano ya laana ambayo na yenyewe iko mitano, yani inayofanya maisha ya watu yawe mabaya. Yani mtu anakuwa na maisha mabaya, anaamua kukimbia huko akatafute mganga ama akatafute aombewe. Vitu gani vinasababisha? Mara nyingi watu wanahangaika sana kutafuta aende yani anachohangaika nacho sio kitu cha msingi. Yani sometimes kuna vitu ukivijua hata una haja kutafuta nabii. Yani akili ikiwa imefunguka vizuri, automatically kuna hali fulani ikitokea, akili yako inakufikirisha ujaribu kufikiri katika vitu unavyovijua, alafu itakwambia kwamba hilo hapo chanzo chake ni 1 2 3. Sasa nishughulikie hivi. Kuna milango mitano ya laana hapa na baraka. Yaani hiyo mitano ni ya laana na milango hiyo mitano ni ya baraka. Kuna laana na baraka kupitia damu ya kuzaliwa. Kuna laana na baraka kupitia matamshi, kutamkiwa. Yaani wazazi wanaweza kukubariki ama wakakulaani. Kuna laana na baraka kupitia mazingira waliokuzunguka. Kuna laana na baraka kupitia Tendo la kuombewa baraka ama kulogwa. Unaona hapo eh? Yaani kulogwa maana yake ni kulaaniwa. Sijui kama mnaelewa kuloga. Wanapologa watu wanalaani. Yaani ni kwamba wanachukua wewe katika ulimwengu wa roho, wanasema huyu awe hivi, awe hivi, awe hivi, awe hivi. Maana yake unalaaniwa kutoka kwenye hali nzuri kuja kwenye hali mbaya. Sasa kuna mambo yote tutayafunua kesho hapa, mazito sana kwenye maeneo mbalimbali hayo kwa uchambuzi. Namba 5, laana na baraka katika kutenda mema ama maovu. Yaani hahusiki mchawi. Kuna matatizo yanapata mtu, hahusiki mchawi, hawahusiki wazazi, hawahusiki waliomzaa, ila ni yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ndio anayasababisha. Yaani kuna mambo mtu anasababisha mwenyewe, kuna mambo yanasababishwa na labda na wachawi mabaya hayo, na kuna mambo yanaweza kuwa yanasababishwa na watu waliomzunguka. Unajua kuna watu ambao anaweza akasema nataka niende kanisani nikaombewe. Jamii iliyomzunguka pale ni jamii isiyopenda maombi. Unanisikia? Ikamwambia hamna kwenda. Aisee anaweza akabaki hivyo mpaka anakufa. Na kilichosababisha sio yeye, angeamua kuwa na maamuzi angepona. Ni watu walio, wala sio uchawi uliosababisha hilo. Ni watu walio wamemwambia usiende. Ama inawezekana hajamwambia, lakini anawaza hivi, watasemaje wakiniona wenzangu? Watasema yaani kana kwamba wale ndio ambao wamemleta duniani, ndio ambao, yaani mimi nilikataa kwenye hii dunia, sitaki kutawaliwa na kiumbe anayeitwa binadamu yoyote. Nilikataa. Nilishasema sitaki binadamu aifanye roho yangu kuwa chini, duni. Eti ili hapana. Naangalia sheria ya nchi inakubali, nitalifanya. Unataka, hutaki, nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Naangalia neno linaruhusu, sababu ukisikia kunyanyaswa kuwa mtumwa ni kule kuto kufanya jambo kwa sababu fulani wataniona ama watasema ama watanionaje. Ujue wewe umefungwa kamba na nira na hao watu, yaani wanakuzuia usiende unavyotakiwa kwenda. Kwa sababu gani? Unaenda kwa mwili. Watasema nimeenda kanisani, watasema sijui nimeombewa, watasema. Kwani wakisema wanakulipa? Wanakulipa mshahara. Ndio maana maandiko yanasema mtu akijua kweli anakuwa huru kabisa. Yaani inawezekanaje mtu wa dini yako eti akwambie mimi sitaki kutawaliwa na dini? Yaani hata dhehebu nililonalo niliwaambia hapa panaitwa Lango la Baraka. Nilimwambia askofu wangu nampenda sana. Nikamwambia acha nijitambue kwamba mimi nimeokoka na kanisa langu ni kanisa la watu wanaomwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi, inatosha. Lakini niachie mimi niite madhabahu ninayoiongoza niliyotumwa na Mungu kwa jina ninaloona litakuwa baraka. Kwa sababu hilo jina la dhehebu hata nikiliweka halinisaidii mimi kitu, ila litanisaidia tu kwa sababu ya za kisheria. Basi tufanye kazi hivyo. Na kwa vile askofu wangu ni mtu mwaminifu sana, akaniambia hakuna shida bwana. Kwa hiyo hapa ni lango la baraka, kwa sababu nataka baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza kuweka jina lingine hapo international nini, lakini ukiangalia tafsiri yake haitafsiri chochote kwa watu. Sasa itasaidia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna milango kama unavyoona mkono wa kulia una vidole vingapi? Huu ni milango yako ya baraka, na hii mitano inawakilisha milango yako ya kushoto kushoto, inayokupelekea mambo yaende kushoto kushoto, na yenyewe iko mitano. Kama vile milango ya fahamu ilivyo mitano, ndio maana zake hizi unazoona hivi vidole, huku vitano, huku vitano, kwamba hii ni tano ya baraka na hii ni tano ya kupoteza, yaani toa hii ongeza, jumlisha. Kwa kwenye maisha tunayoishi, wapendwa, nataka niwaambie watumishi wa Mungu na watu wa Mungu pia, ya kwamba kuna vitu muhimu katika neno la Mungu tunapaswa tuvijue, ambavyo vitakuwa ni keys of life, funguo za maisha, ili wewe usibabaishwe, yaani usiwe mtu wa kuhangaika kila siku unatafuta ujue labda kuna kitu ujue. Ujue kila kitu unatakiwa ujue kila kitu, alafu uendelee kudai kimoja baada ya kingine maisha yanapokwenda huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Siku ya leo nimefika mwisho wa ujumbe.
Jamani, maombezi na ukombozi ni kesho na kesho kutwa. Na ni maelekezo ambayo wanayapataga mara kwa mara ninapokuwa na semina ama kongamano za siku tatu. Siku ya kwanza naandaa ufahamu. Naandaa ufahamu kwamba tufahamu kwamba Mungu amekusudia nini, ana makusudi gani, anataka sisi tuweje, tuaminije, ili katika maisha ambayo unaishi ikifikia mahali unasema leo ni siku ya maombi, unajua maana yake, kuna nini hiyo, kuna nini kwenye hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kesho kutakuwa ni siku ya ukombozi, kwa sababu masomo yatakwenda kuchokonoa hivyo vitu, yatakwenda kuchokonoa hivyo vitu vinavyosababisha watu wateseke, na mtu atakuwa anajua mimi kwenye maisha inawezekana kweli hilo ni sababu, lile ni sababu, lile ni sababu. Hapo ndio tutakaposhughulikia hayo mambo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii nilikuwa nataka nilifanye kama darasa kidogo. Umeyasikia mambo ya msingi sana. Kesho hakutakuwa na darasa kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho hakutakuwa na darasa. Kesho ni kama mahubiri. Hayajachangamana sana na mafundisho, lakini kuna mafundisho machache sana, lakini yatakuwa ni mahubiri zaidi, kwa sababu nataka kwenda kufungua maisha ya watu na kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana kitu anataka kukijua katika haya aliyosikia leo tunapokwenda kuomba? Umesikia mafumbo mengi sana. Leo una nafasi, kuna kitu nataka ujue zaidi katika yale uliyosikia. Kuna kipengele kimoja niligusia nikakiacha kidogo hewani cha utakuwa nami peponi, alafu alipokufa akaenda kule kuzimu akazihubiri roho zilizofungwa. Ukisoma kitabu Biblia pale ambapo ile tukio lilitokea pale, ile giza lile na tetemeko la ardhi lilitokea, maandiko yanasema wazi kwamba makaburi yalipasuka. Na maandiko yanasema wazi kwamba walionekana watu waliokufa zamani, wale manabii wakitoka na wakitembea mji wa Yerusalemu, wakikanyaga, watu walipishana na watu wa ajabu yani. Unajua matukio ya ajabu ya kipindi kile yakija kitokea tena, na yatakuja kutokea duniani tena kabisa. Ile tukio la siku ile ndio litakalotokea siku ya kiyama atakapokuja Yesu kufanya ufufuo. Yaani maandiko yanasema watu wakawaona watu waliokufa zamani wakawatokea. Mtu anasema nimeonana na fulani, nimeonana na fulani, nimeonana na Yohana, Yohana Mbatizaji yule. Hii. Si unaelewa vizuri? Kwa nini walitokea kwenye makaburi? Walitokea kwenye makaburi kwa sababu damu ya Yesu tayari ilishasafisha mbinguni. Iliposafisha mbinguni, kwa sababu ameshakufa, ameshafufuka, ameshamwaga ile damu, ameshakata roho, tayari ukombozi wao, kwa sababu Yesu alikuwa ameenda kuzimu, alikwenda kuwahubiri ile sehemu ya pili ambapo walikuwa wanakaa kina Ibrahimu na Lazaro kifuani pake, alikwenda kuwahubiri roho zilizofungwa. Swali, je, Mungu anapelekaga watu wakahubiri watu kuzimu? Ishu ni hivi? Hapana. Mungu alipeleka kwenda kuwapa taarifa, kwa sababu wale watu walioko kule wote walikuwa wana imani katika Mungu, japo Yesu walikuwa hawamjui kwa katika mwili kama Yesu yule. Ila Yesu anamjua siku nyingi, kwa sababu sauti yake ndio iliyomuongoza Musa kwenda Misri. Si neno la Mungu? Walikuwa wanajua, na ndio maana Yesu alikuwa anawaambia Wayahudi neno moja ambalo watu wengi hawaelewi. Alikuwa anawaambia hivi, kama ninyi mngekuwa wa baba yangu msingetafuta kuniua, maana watu wa baba wanakubaliana na hii sauti, wanaelewa. Hivi si mnaelewa? Yaani ile kauli alikuwa anazungumza kwamba ninyi mmenunuliwa na shetani tayari, kwa sababu hata wale waliokufa hawamjui Yesu, walipomwona Yesu alipokuwa akisema yale maneno, walisema hakika huyu ndiye. Yaani unajua, niwaambieni kitu, mtu akija kukuhubiri habari kama na wewe ukiwa unamjua Mungu, yaani kina Ibrahimu, kina Yakobo wote walikuwa wanamjua Mungu. Yaani huwezi kuambia kitu tofauti na Mungu akakuelewa. Tunaelewana? Walipoletewa ujumbe na Yesu kule chini, walikuwa ni rahisi kuelewa, japo kwamba hawajawahi kusikia Injili, kwa sababu walikuwa ni wenye haki na wanamjua Mungu hata kama hawajahubiriwa Injili. Yaani kwa kawaida duniani huku kuna makundi mawili. Kuna watu ambao mpaka wanakufa hawajasikia Injili, ila watakapomuona Yesu watamkubali. Na kuna watu wamekufa huku wakiwa waamini Yesu, na watakapomuona Yesu pia watamkataa. Yaani uelewe kwamba hivi kuna watu tangu wanazaliwa wanajulikana hawa watakwenda mbinguni. Anasema anawafahamu tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, tangu wamezaliwa.
Na kuna andiko moja zito sana gumu linasema kuna wengine wameandikiwa moto tangu wamezaliwa. Hawatahubiri vipi, hawatakuelewa. Yaani hata useme maneno yanamgusa kabisa, badala ya kimgusa aseme kwa kweli hii ndio imani ifuate. Anasema yani ni kweli ni sawa, lakini acha tu, lakini acha. Yaani anakufa hivyo hivyo, anakufa hivyo hivyo. Kwa hiyo waliokufa zamani, maandiko yanathibitisha kwamba wakisikiaga sauti ya Mungu, hata kama Yesu hawajawahi kumjua, lakini akienda akisema nao tu wanajua huyu katumwa na Mungu, huyu tunaomwamini sisi sio wa tofauti. Na wewe hata kama haupo hapa, hata kama umetoka kwenye mwili, upo upande wa roho, uko kwenye ndoto, ukikutana na kiumbe kule akikuhubiri habari sizo na uko kwenye ndoto, unajua kabisa hii ni roho nyingine, sio ile. Kwa nini? Ndani ya moyo wako tayari Mungu ameshapanda kitu, kuna kitu cha kiungu. Wewe unafikiri kwa nini? Kwa nini ulikuwa una mashaka? Kwa mfano mimi nilikuwa na imani yangu mwanzo sitaitaja. Kwa nini niliona mashaka nikatoka huko wakati wazazi wangu wenyewe hawajagundua hicho? Unadhani ni nini? Yaani mimi mtoto nigundue kwamba wazazi wangu wamepotea kwa kwenye imani mbaya, alafu ni kweli baadaye na wenyewe wajigundua kwamba kweli walikuwa wamepotea. Kwa nini wasigundue mapema na wao ni watu wazima kuliko mimi? Maana yake Mungu huwa anaweka kitu ndani ya mtu tangu anazaliwa.
Amina.
Na shetani huwa naye anaweka kitu ndani ya mtu tangu anazaliwa. Mtu yoyote nikwambie duniani, maandiko yanawajumuisha watu katika moja, kwamba mtu yoyote asiyekubali maneno ya Yesu, huyo ni mwana wa Ibilisi. Yaani hakuna mjadala, yaani hakuna mtu ambaye atapingana na maneno ya Yesu duniani atakayeiona mbingu. Hayupo. Yaani unaenda mbingu ipi? Yesu ni neno la Mungu. Sasa umepingana na neno la Mungu, wewe unaenda mbingu ipi? Na ndio maana unaona Yesu anagombaniwa kama mpira, kila dini wanamtaka, wanasema ni wetu. Hiyo ni kwa sababu washajua kabisa watu wote kwamba bila Yesu duniani wewe unaishia kuzimu. Yaani wewe muamini Musa, muamini Elia, amini mtume wako yoyote, lakini kama hujamwamini Yesu ambaye ndio atakuja mara ya pili na vitabu vyote vya dini vinaamini, umekwisha. Narudia, umekwisha. Hata ujidanganye mpaka unakufa, huwezi kumwona Mungu. Nakumbuka yule kijana wa Kiarabu nilimwambia, kama makafiri na wenye dhambi wote wataenda motoni, wewe hapo ulipo huna dhambi hata moja. Akasema kwa kweli siwezi kujua kwa sababu mimi ni binadamu na bado ninaishi. Nikamwambia kama hujui, ina maana kwamba huijui na dini yako pia huijui. Akasema naijua. Nikamwambia kama ungejua ingekwambia hapo ulipo wewe uko una dhambi ama una dhambi. Akasema dini inanifundisha kwamba inategemea na matendo yangu. Nikamwambia kama inategemea na matendo, bila shaka unajijua hapo wewe unazo dhambi, ukosi. Akasema ni kweli. Nikamwambia basi usimuite mtu kafiri, wewe ni kafiri namba moja. Kabla hujamuita mwingine, wewe ni kafiri, kwa sababu kafiri ni mtu yote hana guarantee ya kwenda kwa Mungu. Mtu yote ambaye hana uhakika kuingia mbinguni, yeye ni kafiri mpaka siku akubali Yesu kwamba Bwana na Mwokozi, asamehewe dhambi, afutiwe kabisa zile dhambi, maana dhambi inafutwa kwa damu tangu vitabu. Na bahati nzuri dini zote wanaambiwa warejee kwenye vitabu vya waliopata vitabu kabla, yani Israeli. Israeli walikuwa wanasamehewa kwa damu ya makondoo, si ndio? Watoto tunajua. Ndio maana Mungu akamleta Yesu amwage naye damu, kwa sababu system ya Mungu kusamehe watu ilikuwa ni hiyo, yaani uhai utoke uhai ili wengine wapone. Tena uhai wa mwenye haki utoke ili mwenye dhambi afanyeje? Apone. Ndio system. Sasa wewe unakufa huna kafara lolote. Yaani unakufa hakuna aliyekufa kwa ajili yako, hakuna kondoo aliyechinjwa kwa ajili ya dhambi zako, alafu unasema unaiona mbingu. Unakwenda na furushi na dhambi zako zote ulizotenda tangu unazaliwa, unafika nazo pale, hapo unabaki unashangaa ulipoteza muda mrefu wa Kwaresma kufunga, kumbe ulikuwa huna Yesu. Umefunga si vifungo gani, kumbe Yesu ulikuwa huna. Mimi nawaambia mwenye uelewa amchague Yesu haraka sana, akimbie kwa Yesu haraka kabla ya kukata roho kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ulikuwa na swali. Kuna eneo nimeshamaliza kuweka sawa.
Samahani, kidogo nitatoka nje ya mada kidogo.
Ndio.
Inasemekana kuwa Hawa hakuwa mwanamke wa kwanza, kulikuwa kuna mwanamke mwingine kabla.
Hiyo ni kweli na ni siri kubwa sana ambayo sitaifundisha hadharani, lakini naomba Jumatano moja ukiwepo hapa uliza hilo swali.
Amina.
Ni siri kubwa sana ambayo nilishawahi kuifundisha siku moja, japo nilifundisha kwa kuibanabana, lakini ni ukweli. Ni ukweli. Ni kwamba baada ya kuwa yule wa kwanza ameburunda ndio akaonekana yuko peke yake, lakini ukisoma sura ya 5 imeandikwa waliumbwa pamoja wote siku moja, na jina lao lilikuwa ni hakuwa anaitwa Hawa, alikuwa anaitwa wote Adamu. Sasa unajiuliza huyu aliyekuwa anaitwa Adamu na mwenzie alipotelea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni siri za Jumatano, ndio maana tunasema hii ni madhabahu ya maarifa. Tutachambua Jumatano moja na nitawaambia huyo ambaye aliasi ndio anaitwa nani sasa hivi. Inajulikana wazi majina. Ukisoma mbele huku utaona kabisa shetani ana mkewe, alafu unajiuliza huyo mke ni nani? Si mnasikia kuna malkia wa kuzimu? Sasa unafikiri nani? Ana jina inaitwa Yezebeli. Muulize kazaliwa lini? Mbona Lucifer tunajua alikotokea. Huyo mwanamke katokea wapi? Ndio utaelewa sasa kwenye hiyo historia hiyo siku ukiyachokoza kwa Jumatano. Amen. Nitayachambua sababu nayajua. Kuna swali lingine? Oh, haleluya. Watu wameelewa vizuri. Basi wewe ambao unatufuatilia katika madhabahu hii ya Nabii wa Ishara Tanzania, Lango la Baraka, unaweza ukafuatilia ukasubscribe kwenye channel hiyo. Najua sasa niko live kwenye Facebook, lakini utaiona katika YouTube, utasubscribe pale na utakuwa na nafasi ya kuweza kupata notification mapema ninapokuwa naingia hewani na ninapokuwa nimetuma video. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tuko hapa, semina inaendelea, kongamano inaendelea kesho siku ya pili Jumamosi, na mambo ni mazito kama jinsi ambavyo umesikia leo. Kesho ni mazito zaidi, yatakayofumua mambo ya maisha ya watu na siri nyingi za maisha ya watu, ikiwa pamoja na laana za majina, majina jinsi yanavyoleta laana. Yaani kesho kutakuwa na mambo mazito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mtu ana jina zuri lakini anapata matatizo? Tutachambua kesho sababu za hayo yote. Kuna watu wamefungwa na majina, wenyewe wamezaliwa wakiwa na nyota inawaka, jina lilipopewa jina pop, jina likaenda likaikamata ile nyota. Maana jina baya, nyota nzuri amezaliwa nayo. Vinapishana. Kazaliwa na nyota inawaka, alafu jina lililopewa baya linaidaka ile nyota, linaikandamiza. Kwa sababu majina yenyewe yana power ya kwake yenyewe. Kesho tutajifunza hapa. Na baada hapo tutakwenda kufanya maombi ya ukombozi wa vizazi vyetu. Ukombozi wa vizazi vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Na uwe serious. Usifikiri maombi tutakayofanya ni ya kawaida, ni maombi ya maagano. Hii ni madhabahu ya maagano. Yaani ukifanya yale maombi uweke kumbukumbu kwamba leo nimefanya maombi ya kuvunja hii roho maalum baada ya kusikia ule ujumbe. Kwa hiyo wote mtakuwa live hapa tena jioni kesho saa 10, na watu hapa watafika mapema saa 9, saa 10 tutakuwa tuko live. Na ninaomba sana nyinyi mlio katika ukumbi huu, kwa kweli mmefanya uchoyo wa kutosha wa kutokualika watu. Naomba kesho uchoyo upungue, mwambie karibuni kwa ajili ya neno lenye nguvu katika madhabahu ya Bwana pale Mbezi kwake. Najua umealika, lakini mimi nasema haitoshi, alika tena. Bwana Yesu asifiwe. Simama pale ulipo kwa jina la Yesu Kristo, usiondoke hewani. Umetuondoa hewani? Usiondoke hewani. Nataka tuende pamoja tukaombe pamoja na watu wale wanaotufuatilia pamoja na wote ambao tuko katika ukumbi huu. Msingi wa neno la leo ni kwamba tumekombolewa, tumelipiwa deni kwa ajili ya dhambi. Yaani ukombozi wa kile kitu cha ndani umepatikana. Katikati yetu kuna mtu ambaye hajawahi kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, yuko hapa ili nikwende ukapokee toba hapa hapa na msamaha wa dhambi moja kwa moja hapa hapa wa milele, sio toba ile ya kila mwaka. Sio toba ile ya kila mwaka. Yaani kila mwaka mtu anakuambia nakata shauri. Unakata shauri, yaani ina maana mwaka huu umempata Yesu alafu ukawachana njiani. Mwaka kesho umempata Yesu alafu unaachana. Yaani unajua Wakristo si kwa nini hawafundishi. Alafu kitu kinachoniudhi zaidi, walimu ambao ni walimu wakubwa kabisa wanaofundisha gospel wanaikaga mikutano mikubwa kabisa. Wanaona kabisa hao watu wanaokata shauri na mwaka jana walikata shauri. Huku neno wanalijua kabisa hakuna msamaha, hakuna toba ya mara mbili kwa mwanadamu. Yesu alisulubiwa mara moja. Badala ya kuambia wale watu hukati shauri, kama unahisi ulikosea, nenda kamwambie Mungu tu nisamehe, na uamini umesamehewa, uendelee na maisha, kwa sababu hakuna dhambi tena kama umeshaokoka.
Tena kama umeshaokoka, hiyo dhambi inarudije tena? Kwa sababu dhambi ni kutokumkiri Yesu na kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi. Haya, mwaka jana umempokea, mwaka huu unampokea Yesu yupi tena? Mwisho utampokea shetani. Ndio, kwa sababu unampokea Yesu hapo wala hujui kama ulimpokea. Unarudia tena, unarudia tena. Lakini uko hapa na hujawahi kumpokea kabisa Yesu kabisa. Yaani hujawahi kumpokea Yesu, ama ulimpokea Yesu lakini hukuwa na uhakika kile ulichokipokea. Unataka uanze kikamilifu hapa. Yaani uokovu halisi. Pita hapa mbele niombe na wewe leo. Weke historia yako. Lakini hakikisha umri wako uwe umetimia miaka kuanzia 18 hapo. 17, 18. Amen. Bahati nzuri wote mmempata Yesu. Ndio maana nikasema hamjashuhudia vya kutosha. Nitegemea leo niwepo na watu ambao hawajaokoka. Wengine wawepo hapa ambao hawajamjui Yesu. Mnalingana wenyewe kwa wenyewe. Msifanye namna hiyo. Yesu asifiwe sana. Funika macho yako twende tukaombe maombi ya maagano. Watujua vema Bwana, watujua vema Bwana, watujua vema Bwana, tuko mbele zako. Watujua vema Bwana, oh, watujua vema Bwana, watujua vema Bwana, tuko mbele zako. Wayajua maisha yetu, wayajua mawazo yetu, unatujua vema Bwana, tuko mbele zako. Baba, watujua vema Bwana, Baba, watujua vema na Baba, watujua vema Bwana, tupo mbele zako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, tazama watu wako wamesimama mbele zako. Baba, wamekuja kwa kunyenyekea na unyenyekevu ambao Bwana umejifunza juu ya neno lako la uzima, jinsi ambavyo ulijitoa kwa ajili ya maisha yao na jinsi ulivyotengeneza mlango wa ukombozi kwa ajili yao, na watu wako wamesikia, na kwa jina la Yesu wengi wao walishakuamini na kukupokea mahali hapa. Lakini Bwana majeshi, wale ambao bado wako sehemu mbalimbali, kwa jina la Yesu Kristo umesema na roho zao, ikiwa watakufa katika dhambi na kuhukumiwa ni wao wenyewe, lakini ujumbe toka madhabahuni, madhabahu yako takatifu umefika katika mioyo ya watu, na wao wamejua kwamba wewe ndiye Bwana pekee, wewe ndiye mlango wa usalama wao, wewe ndiye pekee mwenye uwezo wa kuwasamehe na kufuta makosa na laana zao. Na tunajua chanzo cha laana zote ni kwa sababu ya dhambi. Mateso mengi ya wanadamu ni kwa sababu ya kutokukubali wewe Yesu. Bwana, ukikubaliwa unawasamehe, na ukiwasamehe badala ya malaana wanakuwa na baraka. Baraka inapatana na msamaha na dhambi inapatana na kuto kusamehewa. Wewe Yesu ndio unasamehe watu kwa ajili ya amri ya Baba aliyeziumba mbingu na nchi kupitia wewe Yesu ambaye ni neno. Asante maana Bwana umesema na watu wako, mioyo yao imesikia, mioyo yao imefarajika, mioyo yao imeelewa, wamepata ufunuo, wameelewa kwa kina. Wajalie neema ya kwamba jina lako ni ukombozi. Tangu umefufuka jina lako ni ukombozi, maana ulivyofufuka ulisema katika Mathayo 28, umepewa mamlaka zote za mbinguni na duniani na chini ya nchi. Ukasema watu waombe lolote kwa jina lako utalitenda. Waambie watu wako ya kwamba funguo za maarifa wamepokea, funguo za mamlaka ya ufalme tayari wamepokea, maana jina la Yesu ni funguo, damu ya Yesu ni funguo, Roho Mtakatifu ni funguo. Wazitumie hizo funguo kuyafungua yaliyofungwa, kuyafungua yaliyofungwa katika jina la Yesu Kristo. Acha mioyo yao ielewe. Watakapoelewa shetani atawaogopa, watakapoelewa shetani atakaa mbali, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, kesho itakuwa ni siku ya unabii. Watu watapokea unabii mbalimbali mahali hapa, watu watafunuliwa mambo makubwa mahali hapa, watapata ufunuo juu ya majina yao, watapata ufunuo juu ya vizazi vyao, watapata ufunuo juu ya milango mbalimbali iliyosababisha Wapitie maisha wanaopitia, nao watapata njia ya kwenda kumaliza hayo yote, na njia zote zitakwenda kufunuliwa katika jina la Yesu. Baba, ukaandae ukombozi wa hali ya juu kwa jina la Yesu. Watoke na upako, watoke na nguvu, watoke na mamlaka. Mvua ya Roho Mtakatifu inyeshe juu yao kwa jina la Yesu Kristo ya hai. Na kesho Bwana majeshi, watu wako wakimbilia madhabahuni mahali hapa mapema kwenda kupata dhahabu ya neno lako, maana ulisema watu wako waje wanunue dhahabu iliyo safi ambayo ni neno lako lenye kufunua mambo, lenye kufunua mambo mazito ambayo yatafanya watu wako watembee kifua mbele, wakijua namna gani Mungu umewaprotect, wakijua namna gani Mungu umewalinda na kuwakinga. Na wabariki kwa jina la Yesu Kristo, na vunja laana ndani yao kwa jina la Yesu. Acha mishale ya Roho Mtakatifu ikaangamize nguvu zote za giza ambazo zinawapa hofu, ambazo zinawaondolea kuamini. Kila nguvu ya giza na kuamrisha shetani na kazi zako zote kwa jina la Yesu Kristo, kimbia mbali na mwili huo, kimbia mbali na nafsi hiyo, kimbia mbali na mtu huyo katika jina la Yesu. Ni amri, toka kwa jina la Yesu. Bwana anatawala ndani ya nafsi hiyo, Bwana anatawala ndani ya maisha ya mtu huyo, Bwana anatawala ndani yake. Hakuna hofu ndani yake tena, hakuna utumwa ndani yake tena. Yeye ni mshindi. Akilitaja jina la Yesu, moto unashuka kutoka mbinguni, unateketeza kila kazi zako shetani. Akilitaja jina la Yesu, mamlaka ya Mungu inashuka na maisha yake yanafunguliwa. Ni kwa jina la Yesu ninaachia upako huo, ninaachia nguvu hiyo kwa jina la Yesu, ikatetemeshe kila jambo atakaloliombea, ikatetemeshe kila jambo atakalotamka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mamlaka yako itakwenda kufanya hukumu juu ya kazi mbaya za shetani, na mamlaka yako itakwenda kumuinua na kumtia nguvu. Ee Bwana majeshi, mbingu zako zitakuwa wazi kwa ajili yake. Bwana utajitukuza wewe mwenyewe, maana umenena yote katika madhabahu yako takatifu, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme, Bwana Yesu, ewe mfalme, nimesikia neno lako, nimekubali neno lako, nimekubali neno lako, nimelitii neno lako. Enda nami sasa, fuatana nami sasa, nguvu zako zikadhihirike, na kesho wewe ni siku yangu ya kufunguliwa minyororo yote iliyoniunganisha katika kushindwa kwangu na katika kufeli kwangu. Nitashinda yote katika jina lako Yesu, ambaye unatembea nami kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Piga makofi makubwa kwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, kesho unaweza ukatuondoa hewani sasa. Mungu awabariki wote waliotufuatilia. Kama nilivyosema, kesho ni siku